Amen, amen. Masolo ya bamama nde makambo tozongeli, tunarudilia mazungumuzo ya wamama. Tunaita rafiki mwenye kumbali karibu kupartager. Tozo continuer masolo na biso oyo tosololaki, tolobi ke bapapa bazoyoka conseil ya bamama te, bamama pe heure moko bayokaka conseil ya bapapa te. Conséquence ekozala nini? Bato abakuyelewa kabisa mzuri, bamama balipima expliquer, me bakasema no, murudilie juu ile problème iko napita sana mandoa, murudilie kuelewesha watu. Lakini mbele tuendeleshe mazungumuzo yetu, siko hapa mie peke ku plateau, nazanga moko na plateau te, niko na batumishi na mtumishi wa Mungu na bajakazi ya Mungu hapa benye tutapresente, kisha tutaomba, kisha tutaatake programme yetu ya leo ambayo inaitwa Masolo ya bamama nde makambo point d'interrogation. Karibu bamama, karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu atubariki.
Asante sana.
Hapa tuko na mama pasteur nabii wa kike iko hapa, na tuko na mtumishi wa Mungu evangeliste benye mara kwanza kupita hapa ku mazungumzo ya wamama ambayo inaitwa Masolo ya bamama. Na ingine lugha kama wanaita nini mfrancais, Bafaransa watatuambia mzuri gisi wanaita mfrancais. Merci beaucoup. Tunaanzia kwa mama juu wanasema ladies first, this is Canada. Mama karibu.
Asante.
Unaweza tuambia majina yako?
Kombo na nga naza prophétesse Wivine Malalako, mwasi ya apôtre Phili Malalako, oyebani na kombo ya Big Daddy, nauti Kampala, Uganda.
Oti Kampala. Okay, na msala kaka kusala
Kaka kosalela Nzambe, naza mosakoli kosalela Nzambe.
nabii wa kike kama vile tulimsema iko nabii wa kike. Mama, Mungu akubariki. Na karibu sana hapa kwa Masolo ya mama.
Asante.
Mimi na kama ba mama watabarikiwa sana na presence yako hapa.
Merci beaucoup Mama Ange.
Mina yua. I know.
Nasepeli.
Merci. Tunageuka kungambo ya pili, tuko na mtumishi wa Mungu Bogar. Leo anasema niko na mama hapa. Evange.
Leo nakuja kwa mama kabisa.
Karibu sana. Tuambie majina na kunatoka, na Mungu akubariki.
Asante sana. Karibu sana wapendwa, kama kawaida ni Evangelist Solomon Baleke kama kawaida kutoka hapa hapa jijini Winnipeg. Leo tuko True World TV, tuweze babake na Magufuli kabisa.
Babake na Magufuli.
Leo tuko tunazungumzia mengi sana, tulipenda tuweze kujiunga pamoja na wamama, na nashukuru sana kunikaribisha Dange kwa kuweza kuzungumza sana kwa husu hii topic yetu ya wababa.
Karibu sana papa.
Na sisi wababa, je, tuko pale? Tusikize mashauri wa mama wanataka kutuambia leo. Asante sana, mbarikiwe.
Mtumishi, hapa ni mazungumzo ya mama. Tuko tunapenda unaolewa wala unaoa juu tunaona unapendeza pale sema kuku mwatenda tuambia tunataka namba ya mtume, ya mtumishi.
Hii ni logo.
Pole pole nele kilo.
Hii ni logo. No, hii ni logo deja.
Onesha hivi, onesha ngumi.
Nataka nione, unafikiria hii ya katikati ndio ya mbaya. Ya katikati ndio ya mbaya, si ndio? Hii ya katikati ndio ya mbaya.
We.
Hii.
Habari tu.
Fanya tu hivi mtumishi.
Asante sana. Wanasema nioneshe hivi. So okay, mimi ninaoa, niko na mke na watoto wa 4.
Ndio.
Na hao ndio Mungu amenibariki. Kiwa ataleta wengine tutashukuru.
Okay. Ndio.
Lakini hao ndio tuko nao kwa sasa, na naendelea kukaza sana katika safari ya ndoa.
Ndio. Karibu sana.
Sasa niko napigania Kenza.
Asante.
Yes.
15 years.
Yeah.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Tunasema asante kwa mrembo huko nyumbani na Mungu akubariki.
Asante sana mama. Najua hayupo nyumbani.
Mama Catherine.
Iko kazini.
Yuko kazini mama Catherine.
Ubarikiwe dada Catherine, mrembo wa mtumishi Baleke.
Barikiwe kabisa. Asante sana mama Ange.
Tunakaribisha mama wetu Muluta Soda wetu wa kila siku kama kawaida.
Kawa kawa.
Sasa kuko watu wataangalia leo tena bupya. Mama karibu tena, majina tena.
Asante tena, jina yangu ni Mama Claudine Salomo. Siko mgeni hapa ku masolo ya bamama, ni nakaa hapa Winnipeg na mimi nimeolewa, mume wangu ni Pastor Roger Salomo, na ninafurahi tena leo kuwa ku masolo ya bamama. Asante tena Mama Ange kwa kunialika.
We waliko. We uko wa misingi.
Yeye ni mwenyeji.
We ni mwenyeji.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Ange Mapendo Bendera Bonyoma, na mi kama kawaida tutaka kutufungia licho wala kutuma message. Nimeolewa na mume mmoja na niko mama wa watoto wengi, na Mungu atubariki sote. Tunaenda anza mazungumzo ya wamama. Baba balikuwa na maswali balituuliza, maana wanasema no, mtumishi Baleke, Evange Baleke akuyoku anasema nakia atake ba mama, mimi siwe kama tatuweza au kukia kuatake ikia tu mupole ulete mwangaza fulani, ndiyo ni mwangaza pana atake juu mama biko hapa unaregeza.
Sikuji kuwatakia. Nakuja kuwasikiza ili na mimi nilete mwangaza fulani. Wapendwa, ni mwangaza tu, sikuji kuwatakia. Sababu hakuna mtu anaweza ataki mama yake ama dada yake, hapana. Ndio.
Asante sana, Mungu akubariki.
Sijaregeza, naregeza kunjia. Unajua ukitaka kuko kakidudu kamwa kwa nyumba tunaitaga. Ukitaka ukashika unapiga kwanza mate ndio unapiga hivi, ndio unakakokota bien.
Ya tolotolo ndio unakakaze unakanyorosha bien.
Ndio unakokota kisha unakafinya.
We ni katolotolo wako nakajua.
Twende sasa.
Bob, tuko pale na teme yetu ambayo inasema kusikia shauri katika ndoa. Shauri ile maki tulinasema dialogue. Baba na mama tuko na wakati ya kuongea. Baba kwa na wakati ya kusikia mke wako, mke wako kwa na wakati ya kusikia baba. Juu tunakia kutana consequences ziko za mingi sana kama munyumba muko make munyumba kama amuna dialogue kwa sababu milango zinafungiwa. Kila mtu yuko nyuma ya kibambazi yake, afanyie vyake kule na sipende bibi yangu anione hapa kani niko nafanya hivi. Sipende bwanangu anione hapa kani niko nafanya hivi. Na kila mtu kufanya vyake nyuma ya mgongo, matokeo ikatokea kule, utakie presenter mbele ya mwenzako ni vya mbaya sana, tena vya aibu. Juu maandiko yanatuambia mume ataacha bazazi, ataambatana na mke wake, na mukisha ambatana munakuwa muli umoja, manake kwenye muko hakuna tena siri. Njo sasa pale nilikuwa mimi nataka karibisha Mama Claudine. Unaona pale kwetu tuliishia semaine passée, unaenda kumbuka tu kidogo tuliishia pi semaine passée kidogo tu juu mama nabii wa kike apate kisi ya kuingilia. Mtumishi Baleke alikuwa anatufuata sana semaine ile 2 semaines passées. Karibu sana Mama Claudine.
Asante mama Ange. Yenye j'espère que prophétesse anatufata bien malgré que Swahili haiko fort sana Mswahili mais anatufata quand même.
Azoyokela.
So dernièrement maongezi yenye tulikuwa nayo tulishimamia ku tunasema wa baba wasikie mashauri ya wake zao, kwa kuwa tumeona kama wakati zaidi waume hawapendi kusikia mashauri za wake zao, kwa kuwa wameshimamia kwa ile cheo ambayo Mungu amewapatia kama kichwa cha nyumba. Inafika wakati moya, hata kama wake tunajua nafasi yetu kama kubunyumba, pako wakati moya unaweza kuona kama papa anaweza kuwa unaona kama hii njia anataka kukamata, na unasema acha ulete mawazo yako ili muweze mwe wote kujengana na kusaidiana. Inakia kuonekana sasa wanawake wanakuwa mpaka na oga ya kushauria wake zao waume zao munyumba, na kesho kesho kama mambo haitembei vizuri, watu kila siku wanasemaga baba huyu mke wake mbaya, kwa nini mke akumshauria?
Aliomba.
Na tumependa watu waelewe kama wakati ingine mke anaweza kupenda kushauria mume wake, lakini mume wake anaweza kuwa hakupenda kusikia, na kuwa hakuweza kusikia inafanya mke yeye anakamata mzigo ya kuwa yeye anaacha mume tu, hamsaidii, hamshauri, na yote inaenda kukinjwa.
Iko limite.
Tulipenda watu wajue kwamba tunahitaji wanaume wasikie mashauri za wake zao. Na kitu kingine tumependa ya kuwa hata kama mume anaweza kuwa na maproject katika nyumba, atafute kwenda kuuliza mke wake, mama, hii ndio mimi naona tufanye hivi, tufanye hivi, unaona aje? Unataka waume wengine wanaenda wanafanya mambo yao wala hata kujulisha wake zao, na kesho kesho kama vitu vinaharibika wanasema mke wake akupana shauri. Na tumeenda tena tukasema, lakini kuna wake wengine na wao wanafanyaga mambo kinyume ya waume zao, hawaeleze waume zao wanafanya nini.
Ndio.
Yote inaenda sasa kwa sisi wote tukiwa pamoja kama mke na mume, tunahitaji kuwa na mazungumzo kunyumba, ili kesho kesho yake hata mambo ikiharibika kule na kule tutapata support Tutajisupport. Mke ataweza kusema, "Ah, papa aliniongelea mambo hii haikuwezekana," au mama anasema, "Ah, mama aliniongelea hata mambo haikuwezekana." So tumesema kwa yote kama mundoa tunalazimika kuwa na mazungumzo, tunalazimika kuwa na kuongea, na kama kuna kitu fulani, kuna project fulani, kuna kitu fulani mnataka kufanya, inahitajika bibi na bwana mukaa pamoja, muzungumzie juu ya ile maproject na muweze kuelewa kama ndoa ni ya watu mbili, haiko ya mtu mmoja. Kwa wengi wanajua kwamba mke ndiye anajengaga bunyumba, mume atafanya chochote ambacho penda, ile mke yeye ndiye kuchunga unyumba, mke atafanya unyumba kama wote wawili hamkuongea pamoja.
Hata fafa vyote. Yeah.
Njo naweza nikasema in short maongezi tumekuwa nayo.
Okay. Mi naza mtumishi Baleke unaelewa, mama unaelewa, mama pasteur, mama Wivine unaelewa, una comprendre?
Oui. Oui, na comprendre masolo nyonso. Na comprendre yango nyonso.
Okay. Sasa pale tunena penda kuo tuambie conséquence gani nini kuwa mwele bunyumba yenye watu abaelewane na mu maparole na mu maprojet biko na kila mtu kunafaa byake mukunda lupin. Conséquence nene kuwa nini kwa?
Mama Ange, oyebi, avant kokóma na conséquence, il faut oyeba genre ya mobali nini abali yo, mpe mobali faut oyeba genre ya mwasi nini obali. Parce qu'il y a de ces femmes oyo conseil na bango ezosunga mibali te. Mwasi okopesa mobali conseil, okoki koimpose ye te, mais okoki kosuggérer ye: "Papa, namoni tosala boye." Bobokolimbisanga mpo namoni basi ebele balingi kos'impose: "Tu dois faire ceci, tu dois faire cela." Mais c'est pas ça la femme. Femme oza wana mpona kosunga mobali. Alors mpona kosunga mobali, aide na yo eza na ndenge ya conseil, ya donc ya proposition ou bien ya suggestion.
Kusoutenir.
Je suggère que non, papa, okomona tokosala boye te. Soki neti aboyi, tika, n'insiste pas, tika ye. Conséquence ya koboya na ye, akomona yango nsima. Ya liboso, eza na conseil nyonso te mobali akoki kolanda, parce que moi je dois être l'église au milieu du village. Nakotela mwasi te, nakotela mpe mobali te, mpo naza mosali na Nzambe.
Mobali te. Vraiment.
Il y a de ces femmes là oyoki conseil na ye, esili, obungi. So toke na Bible, totala na 1 Roi 21, je crois, kuna okuta lisolo ya vigne ya Naboth. Hein? Jezabel aza wana, papa wana aza na bilanga ne ya kitoko, ya malamu, ezoproduire malamu. Mobali roi Akab aluli yango, abi: "Ah, bilango eza kitoko, naza na posa nazwa yango." Ekolo bilanga alobi te: "Kozwa bilanga na nga te, parce que eza ya bakoko na nga, nakotekelo yango te." Elokola roi azalaki na lokoso kaka, azomona bilanga ya papa ki na bosali kombo.
Non, Baleki.
Papa Baleke.
Papa Baleke. Amoni bilanga papa Baleke ezokola malamu, eza ezomisa bambuma ya kitoko, alobi: "En tout cas, faut nazwa yango kaka." Azongi na ndako ne, il était triste mpo azwi bilanga wana te.
Triste vraiment.
E biso basi, papa, tozalaka mayele. Tokoki kozala ozokanisa bon, nayebi te, peut-être basi nyonso aza ndenge wana te. Avec moi, okomona mobali na ngai azokanisa likambo, ngai nalobi yango, alobi: "Ah, namoni ozoloba boye, ozokanisa boye." Alors quand la femme amoni mobali na ye alali, aza na aboyi kolia, papa, ata yo ozoboya kolia mpo na eloko ya mutu mosusu. Ce qui s'était passé, aboyi kolia, aboyi komela, akomaki na mawa. Et la femme a vu: "Ah, pourquoi mobali yango oza na mawa? Bino nazalaki na posa nazwa bilanga ya mama Claudine, nazwa bilanga ya papa Balek." Balek. Alors aboyi kopesa nga bilanga wana. Et qu'est-ce que la femme a dit? "Ah, tika na eza likambo ya moke, nakopesa bilanga na bala. Est-ce ya papa ya bilanga na boti, nakopesa yango."
Yana boss.
Est-ce que ezalaki ya mwasi wana?
Non.
Akopesa yango ndenge nini? Donc quelque part azalaki na baconseil ya mabe oyo alingaki autiliser pour que azwa bilanga papa wana. Alors eza conseil nyonso te oyo mobali akoki kondima, eza mpe conseil nyonso te tu peux imposer à l'homme. Non, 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 non. Et puis mingi bapapa oyo bayokaka conseil te, mingi mpe basukaka mabe. Alors eza na bafaçon oyo okoki koconseiller mwasi mpe okoki koconseiller mobali. Je crois na maso na bamama, je na ndenge mama Claudine asali comment révision ya makambo omonaki, il y a aussi le dialogue. Namoni dialogue eza na kati, namoni conseil eza na kati.
Kasi.
Alors Je crois nasuka nanu wana, nazongisa maloba epa mama Ange.
Ok. Merci beaucoup, maman pasteur. Nayoki malamu ndenge olobi ke to conseil epa mobali na okoimpose yango te. Eza neti ozopesa ye mwa moko eloko moko boye, andima obi aboya.
Oui.
Tout est bien. Mais eloko mosusu mpe na ngai natuna mama va tosaute epa évangéliste Baleke. Ça dépend mpe na mobali nini oyo akoboya conseil. Ça dépend mpe na mobali nini, mpo neti na bamboka neti oyo place tozali, eza na bafamille moko eza béni, mwasi azobota bana, mwasi akendaka mosala te. Par exemple, azobota bana, mwasi wana akozala na bana 8 ou bien 7. Tocalculer papa kaka nde akendaka mosala. Sikoyo bapesaka awa mbongo moko boye, mbongo songolo moko boye oyo bapesaka chaque le 20 awa na mboka na biso. Sikoyo papa, mwasi alobi ke papa nde azosala, agérer na mbongo ya bana na mbongo na ye, asala nango bamakambo ya ndako na bamakambo mosusu. Sikoyo etombe ke papa azomema mbongo wana na ndenge ya mabe. Exemple wana nde napesi, azomema mbongo wana ata mosusu na basi, na kindumba, na masanga, na bilamba, na makambo moko moko boye oyo ezotutisa mpenza motema mama. Soki mutu na ndako aza na mobali ya ndenge wana, okoloba te, okoloba kaka ozosuggérer ou bien oza na eloko moko okoimpose oyo omoni ke mobali oyo azokende mabe mpo na mbongo wana ya bana. Soki tosaleli bana, tobombeli bana mbongo ya nini, ya université, tosaleli bana makambo ya bien, tokotonga ata na ndako, tokosala ata makambo mosusu, mais mbongo ezokende kaka na makambo ya mabe. Mama, sikoyo olobi biso tokendaka kaka papa njo vile, njo vile, njo vile, sa biteshia wapi?
Mama Ange. Mama Ange.
Ok, wana question na ngai bien, mama Claudine.
Ok.
Na bando tuna mama.
Ok, na bande kosala ke peut-être ono yango mama alobi ye aza mobali aza wana. Alobi d'abord et
Nga naza capté.
Te, nazotuna nanu mama,
puis ye hein? Hein?
Yeah.
mpo mama ye aza mopaya.
Tika na répondre.
Yeah.
Soki papa Baleki arépondre, akoloba te, akorépondre mpe akokota, baloba aza na système ya awa, ayebi.
Je dois répondre. Je dois répondre.
Ok.
Mama ayebi système ya awa te, akopesa conseil polele, fragile.
Yes. Yango wana.
Mama karibu.
Ok, soki nakopesa réponse, bolanda nga malamu.
Tozolanda.
Na kati ya gouvernement, na kati ya pays, tozalaka na nani? Mutu ya gouvernement ezalaka nani?
Président.
Président. Après gouvernement, après président, nani agéraka mboka?
Baministre.
Premier ministre.
Premier ministre ya.
Tozwi papa aza président, premier ministre eza mwasi. Alors soki premier ministre ayebi kogérer,
Ou bien vice-président.
Non, Premier ministre.
non, je dis de premier ministre, parce que premier ministre nde agéraka baministre nyonso wana.
Premier ministre. Ndiyo.
Soki premier ministre ayebi kogérer gouvernement, makambo etali finance, makambo etali mboka, papa président akomi kotisa na kati te. Alors ezodépendre po nga nde maman, je connais les enfants, nayebi budget ya ndako, ke ndako ifo tosala boye, mwana ifo boye boye boye, mais comment nakoki kopesa nyonso epa papa? Non, non, il y a des responsabilités oyo ifo ezala partage na kati ya libala.
Vraiment.
Oui, il y a des responsabilités.
Je suis béni aujourd'hui.
Il y a des responsabilités.
C'est par la grâce vraiment tu es ici.
Maman Ange, yo okogérer kolia, okogérer kofuta, papa aza wana azokoma, azokonza, azosurveiller ce que tu fais.
Diriger.
Alors soki okozwa responsabilité nyonso ozongisi na maboko ya papa, tu n'es pas capable, parce que nde mosala na yo. Nazongiseli mama Ange ou bien mama Claudine.
Ok, naozonga epa papa Baleki mpona ozongela nao natondi te.
Ok.
Mama.
Ok, olobi soki nazongiseli papa responsabilité ya makambo ya mbongo ya ndako na makambo nyonso, seke nga naza capable te.
Oui.
Ok, mama nani, Claudine, pointe eloko wana, nabosana te.
Ongea.
Papa Baleki.
Patia mama ongee kwanza.
Ah ah, tozoya nanu nanu lobi eloko te.
Patia mama ongee.
Papa Baleki, ko nini yango boye?
Okay, asante.
Eh?
Tokendi.
Papa Baleki,
Ozokima.
Lelo.
Ozokima.
Papa Baleki anapenda Swahili.
Tokendi.
Papa Baleki,
Swahili.
Mimi napenda Swahili yeye. Mimi nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu hata mke wangu anafuata, mimi naona hapa.
tunaenda hivi.
Hajui Lingala, anajua Kiswahili.
Mama pasteur, eh?
Mimi nimesikia.
Unasikia vyote sasa.
Kila kitu nimesikia.
Mama mweko atufata, mama hasikii.
Sababu mimi nimemwapprécier. Ameongea bien sana.
Mama pasteur anasema kama ile responsabilité karudia, ukirudisha kwa baba, manake we mama munyumba kuko quelque part kwenye ulishindwa, njo maana unarudisha responsabilité kwa baba. Sasa ça dépend na baba gani.
Kuko ba président benye banagéraka bitu bien. À partir kwanza ministre hata mwangalani ba conseiller tu.
Mama,
Njole madialogue iko pale katikati. Papa Baleke,
nipatie chance
Après
utuambie sasa.
tuongee.
Baleke aongee.
Nipatie chance tuongee sasa.
Karibu, karibu baba, karibu.
Asante sana, mi nashukuru na nafurahi. This is a very good debate.
Yeah, so good.
Na nimefurahia sana, nashukuru sana kwa kuweza kunipatia hii nafasi. Mama, utaelewa Kiswahili yangu.
Pole pole.
Pas de problème.
Mi nimesikia Lingala vyote umesema, ndio sasa nimeapprécier sana kwa vyenye umeongea.
Na mimi nasikia yote. Merci.
Nitaka kuchanger mind, nasema ah, let me go, it's done. Kwa sababu nimeangalia position ya mama, kweli anaonekana ni mama prophetess
Of course.
Ndiyo.
because
Anaelewa mambo.
anaelewa ndoa, anaelewa mambo ya mwanamke. Kwanza mimi nilikuwa na prepare vitu moja hivi, nilikuwa nataka kusema, njoo
Sema, sema, sema.
Sema, sema.
Wakati huu.
niko nasema hivi, sikia mama, niko nasema hivi.
Tuongee niko kazi.
Kwanza tunapaswa kuelewa, tuingie kwanza mu histoire, mwanaume ni nani. Unajua the problem ni kwamba siku hizi tunafanya wale wazee wa zamani, tukifuata historia za mbele hakukuwa competition, sababu kila mtu alikuwa anaelewa alikuja kufanya nini.
Role yake.
Donc kila mtu alijua role. Un papa alijua ye ni papa na mama alijua ye ni mama. Unasikia? Mais pour le moment tukiangalia mafoyer za siku hizi ni competition ndio iko. Na c'est pourquoi kuna kuta yeye anasema partie yangu, anabeba partie yangu, huyu anabeba na partie yangu.
Ndiyo.
So nataka kusema hivi, surtout vitu vya mama mariage munini, ya kusema ke wewe kama mama ukuje nipatie conseil mimi bwana yako. Kwanza turudie kwanza mu Genèse. Un homme ni mtu mwenye iko na ile esprit ya wanaume kwanza.
Ya orgueil.
Ya domination.
Domination iko ndani. Si yeye alijipatia.
Mungu ndio alimuumba.
Ndakupatia exemple meme, mi niko na wasichana watatu. Mtoto wangu wa tatu njo garçon.
Kama Magufuli.
Njo garçon. Mais haitikagi ba muimpose ba dada yake. Unasikia? Donc cela veut dire kuko esprit fulani inakuwaga mu mwanaume ya domination yenye hawezi ya itika kuiangusha.
Kuitoa.
Unaona? Na ndio unakuta competition inakuwa high, inakuwa juu ya wamama na wababa. Parce que papa hataki kukubali ile nani yake iende chini.
Domina. Chini.
C'est pourquoi ukipata mwanamke mu proverbe nilikuwa na 31, utakuta kama kuko maqualité fulani za mwanamke zenye walioneshaga.
31. Makaite.
Un homme, une femme vertueuse anasema alikuwa na amuka usiku kabla haujaisha, anatengeneza chakula, anafanya nini, unaona? So avec zile mavitu bwana yake alikuwa anamsikiza, anamwangalia, anasema vraiment c'est une femme vertueuse.
Mke mwema kutoka kwa Bwana.
Unasikia? Na akamuita mke mwema. Biblia inasema kwamba alikuwa anasema heri. Biblia inasema mume wake alikuwa anamuita heri. Eske juu kuko ndarudia kuko pamoja mliongea juzi mkasema kama Eve, kwanza wewe ndio ulisema Eve alileta pomme kwa Adam, akampatia pomme.
Yeah. Alileta ndio. Ndio.
Donc Adam hangeweza kukataa.
Angi tukwa Mungu mwingine.
Sikiza, c'est parce que alijua kuna kitu kenye alitaka kumplease bibi yake. Because of that I can eat.
I can eat that.
Lakini I'm against already what God told us. Because of that akakula.
Ndio.
So wakati mnasema aseme wa baba hawasikii mashauri ya wamama, depends, ina dépendre koma ulileta ile mashauri kwa bwana yako.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Hauwezi kuja tu unasema no, mi nataka kufanya hivi. Unakuja déjà uko na plan, ushaplani ile plan yako iko pale, then unaleta kama haitiki, je dois continuer. Unasikia pale? Mais kumbuka nimekuambia kama un homme ni mtu mwenye iko na ile esprit, iko na ile esprit yenye iko muyeye, sio haiko asemi si ndio tunajiweka wanaume, mais iko déjà musisi, inakuwa tu musisi.
Mabega. Mungu
Amezaliwa nayo.
Unaona?
amezaliwa naye.
Na hauwezi itoa. Unaona? Na ndio pale unakuta kama tukiangalia mu three perspective ya mwanaume, utakuta kama mwanaume kwanza, we mama ukimchukulia bwana yako kama binadamu, mchukue kama mwanadamu pia. Vike we unataka wakupatie tendresse, mwanaume naye anatakaga ile intention, ile intention ndio unataka. Donc vile una fonctionner na ndio vile sisi tuna fonctionner, hakuna tofauti. Juu ukikatala kuongea munyumba, Inaniaffecte na mimi.
Ouais.
Nikikatala kuongea munyumba itakuaffecte toujours. Mais utakuja kuta utaongea vitu ya mapesa, manini, maresponsabilité. Kuko wanaume wanafanya ponanko.
Na kiburi yote.
Ponanko anaifanya juu, sio kusema aseme hataki, anajua, mais anaifanya ponanko. Unaona? Hii mama aliongea communication, ameongea masolo yenye mnaongea wa mama, ina dépendre danger. Waswahili wazuri wanasema aseme sauti ya mwanamke inatoaga nyoka pangoni.
Nashusha asali.
Unasikia? Donc ina dépendre ulikuja aje we mama kukuja kuniambia papa mashauri hayo. Turudie mu historia ya Nabal. Nabal na Abigail. Hekima gani uliona kwa Nabal? Kwa nani? Kwa Nabal, na hekima gani uliona kwa Abigail?
Maandiko ya Mungu nasema Nabala alikuwa bwana mpumbavu, Abigail alikuwa na hekima.
No. Mpumbavu. Unasikia? Alikuwa na hekima. Eske Abigail alisema ke no, kwa sababu bwanangu ni mpumbavu, acha akufe tu, sasa atakufa?
Hapana, alimuokoa.
No. Alienda akaona no, toujours c'est mon mari. Huu ni homme yangu. Anaweza kuwa na upungufu quelque part, mais je dois tamsaidia.
Faiblesse. Kusoutenir.
Nani sustenance yake ilitokea wapi? Hakwenda kumshika Nabal. Alienda kwa mfalme Daudi mwenye anataka kumuua, akaenda akanyenyekea, akaonesha soumission.
Akaenda.
Ile soumission ndio ilionyesha ke ndo nani mfalme Daudi alijua. Akakumbuka anasema because ni kwa sababu ya bibi yako I'm not gonna do anything. Sitafanya kitu kibaya tena kwako. Unasikia? So kuko vitu vingine tunasema ba mama, ba papa hatusikii mashauri. Tunakuwaga tayari kusikia mashauri.
Ndio.
But ukileta mashauri kwangu, unanipresente, mimi nataka unisaidie mawazo. Sawa? Mawazo ndio hii papa. Unasikia? Kitu moja si wanaume tunakufaga, na that's the major reason nimekuja hapa niwaambie muelewe. Sawa, mulisema wa mama, sikiza, ndio.
Tusikii.
Wa mama, mulisema wa mama tunapenda hivi, tunapendaga mwanaume atufanyie hivi, tunapendaga mwanaume atufanyie.
Yeah.
Acha sana mimi nikwambie kama wanaume na sisi kuko na vitu tunapenda.
Répétez. Tukube tulisema.
Sikiza, tunavijua walitufata wapendwa.
Hapana hivi. Hapana virudili.
Wamama walisema, nakumbuka mama alikuwa hapa alisema wanapenda tendresse, wanapenda douceur, wanapenda, na sisi tuko na vitu.
Douceur.
Un homme, acha nikwambie kitu mbaya mu maisha ya mwanaume, umkosea adabu. Respect. That is it. Usiponipatia respect, done.
Sasa weka uipatie bibi yako respect.
Sikia sasa, Biblia haijatuambia tuheshimiane. Biblia inasema nikupende wewe, sikiza, nikupende wewe kama mke wangu na wewe unitii.
Pende.
Donc hakuna soumission bila mapenzi. Sawa?
Merci. Unaongea pale.
Narudia, tuko tunasaidia wapendwa, tunasaidia.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani ukijishusha itanifanya nikupende zaidi. Hapana kufunga macho mama, tuko tunaongea. Mimi ukijiweka kuna nafasi yako kama mama, kama mwanamke, usiniopoze, niko naongea.
Niko kusikia.
Watu wanasikia.
Ndio, ukishuka chini, sikiza, ukishuka chini nakupenda zaidi.
Kweli.
Ndio.
Ndio.
Ina ni renforcer zaidi, nikupende zaidi.
Nasikia. Mimi nasikia.
Unasikia? Kitu yenye ningetaka kuambia kama ndoa za siku hizi ama mafoyer za siku hizi, tuko tunataka we do things to please others. Nataka nifanye juu mke wangu afurahie. Unasikia? But why can't I do what I like? Mimi kwanza niipende. Then hii upendo ita reflect, itaenda kwa mke wangu.
Okay, mtumishi Baleki, nisisahau.
Unasikia?
Unayo kama tuko mumaisha, tuko tunaishi maisha ya nani, ya TikTok.
Na ndo kwenye tuko tunaharibishia pale. Ndio.
Apa TikTok ngwani akie ngoi se kwambia hivi. We wana unakuya na hema. Sunakia na asumako ndio wanaita ema.
Ya.
Mie niko mwanamke. We uko ema. Mimi mwanamke mimi napaswa jikole kwako.
Mimi ndio napasha kukokota.
Wewe ndio unapaswa nikokota. Banasema maandiko ya Mungu nasema hivi, mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana. Maana kutenda tafuta. Wewe utakia na ile ema ya kunibulula. Kama unakuya kutafuta mwanamke unampenda, soumission iko automatique. Unayo mapendo we.
Bon.
Umwambie tu mama Catherine mumwangie bi mapenzi bi mapenzi.
Mapendo mimi na muyo.
Unamjua mapendo?
Sikia, mapendo yuko hapa.
Mama Catherine atashuka tu na atasema bwana, mie na bwanangu manake ni
Okay.
ema.
Okay, acha nisaidie.
Unajua probleme kwenye imekuwa tunaingia mu mariage, mu mafoyer, tukiexpect different.
Endelesha.
Niende kuolewa na huyu juu atanifanyia vitu. Kama havifanyi, donc no, hanipendi.
Vitu kama gani?
Lot of stuff zenye unataka unasema mani. Donc ema tuseme nilete magifti, nimufurahishe. Sikiza.
Mama Claudine atarépondre.
Sikiza, atajibia ndio. Donc nikuletee vitu vyenye unafurahia. Donc wewe unapenda vyenye nitaleta vyenye vitakugusa wewe, cela veut dire I'm a good man.
Hapana, mimi si nasema mapendo.
Hein?
Eve, Adam, ngwani papa, ngoja nikwambie.
Mapendo ni ya mwanaume, sio ya mwanamke. A man is the one supposed to love, not a woman.
Papa, unaona jardin d'Eden?
Acha turudie nyuma sasa.
Jardin d'Eden,
Turudie nyuma.
Danger.
Mungu alitayarisha kila kitu.
Danger.
Papa, ngoya kidogo tu.
Danger. Leo, chunga.
Ngoya.
Danger. Nilipenda, sikia, mi nilipenda aspect ya mama.
Ngoya.
Sikia, weye, sikia, ndio.
Kila mtu kunaongea.
Okay, I'll take over.
Mtu mama kuya.
Ah, mama ingia kwanza. Mi naona hapa Danger anataka kubeba mbali.
Acha mimi niingie kwanza. Sababu damu inataka kuanguka sana.
Damu nani anakukwaruza.
Inachemuka.
Karibu mama.
So asante tena kwa maongezi. Hapa tuko tunaongea juu ya kusaidiana.
Ndio.
Hatuko tunaongea hapa juu ya kuganye, tuko tunaongea juu ya kuangalia mambo ya kule na kule ambayo yaliharibika.
For sure.
Kitu cha kwanza chenye tuliongelea, kama kila mtu anakaa nafasi yake vile Biblia ilituambia. Bwana unakuwa bwana vile Biblia ilikwambiaga. Mimi nakuwa bibi vile Mungu alituambia. Biblia iko clear vile Mungu anapenda ndoa tutembee. Je vous l'ai dit, hakuna hata umoja mwenye anapasha kusema oh unipende, oh usumete. Ile mambo haitakuwa kama kila mtu anaikala nafasi yake.
Ni automatique.
Me hapa tuko tunaongea kumaka contraire. Kwenye mtu anayo ameolewa, meye kana kukumbusha bibi, Biblia inasema ujisumete kwa bwanako. Ikana kukumbusha. Njoo ile wakati tulisema ukianza kunikumbusha mimi jisumete kwako, selabe pa kitu kimoja chenye wewe haukufanya vizuri.
Ndio.
Kuwa na tuko tunasema submission.
Donc hauko jisoumettre ndo sana kukumbuka.
Soumission iko automatic kama ye bwana anafanya nafasi yake. Zaidi mama prophetess utatuambia. Ndio kama mtu asikie mapenzi anaweza kuwa na comportement mubaya. Mama prophetess atatuambia hivi, hata bakukanyage kukidole, we bibi fanya tu usiseme juu uko bibi, unapasha
That's true.
Ubaki tu pale.
kufuatilia bwana. Njoo ile kwenye tuko tunaenda. Tuko tunaenda kwa bwana benye hawafanyi marore yake yabo mzuri. Juu mama prophetess atatuambia hapa se, unaona Biblia inasema mwanamke tunajua ile mambo yote, tunajua hakuna kitu
Tunayo yote.
Aha, na ndio probleme iko hapa sasa.
hata nikikuwa rebelle kumunyumba, sikui rebelle parce que sijui kile chenye sikufanya.
Puisque muko deja na kitu kinu.
Lakini pako wakati moya mama prophetess wake unaoa mke au mume ambayo hayui na position yake kubunyumba. Mama prophetess alisema d'abord il faut kujua ile mariage yenu iko aye.
Inashimamia msingi gani?
Inashimamia msingi ile ndoa yenu ni ya wapi. Me utakutana vile mlianza kuoana, mtu anatoka ku position yake anaenda mu vitu vingine. Ona mama prophetess, njoo ile kwenye mimi napenda kama huku natuongelea mama, tuongelee kusanse ya ule mwenye anaenda en dehors ya maandiko, inaanza kufanya bibi analia kila siku, inaanza kufanya bibi
Bwana
Bwana.
analia kila siku, inaanza kufanya kila siku kila mtu ayui nafasi yake.
nalia na Bwana nalia.
Bibi nakwambia kama isha kujisikia mapema nafanya nafasi yake, atakupatia kila kitu chake, hautaomba.
Mwanamke anashukaka kweli.
Na wanaume na sisi ukifanya kile tunataka, super.
Na kitu kingine mama prophetess alisema premier ministre, bibi iko premier ministre, manake anapasha kujue marore zote munyumba, anapatia rapport kwa papa.
Takupenda mparadiso yote kabisa. Sikudanganye danje. Yo Mungu.
Maingine mabunyumba nayo sasa iko deja opposite. Yeye anakuwa iko bwana ndio. Me anakamata kila kitu, hata ndagala yenye utaenda kuuza ifo mwambie kama uliuza $20 au $10, akupermettre ukamate na position yako.
Mama, tusamee kweli.
Kwa ile wakati unaweza kusema sasa, sasa mimi na wewe tunatumika kila siku, tunatumika sie bote. Lakini mimi hata nikienda kuuza kamba mbili mpaka nikwambie, hakuna hata confiance tena.
Si communication, d'accord.
Ni nini? Si ni vitu gani hapa?
Sinjoli nakosekana
Njoo hapa tuko
Communication.
mbunyumba.
tunaongea hapo.
Communication ndo hakuna.
Bas mama, ukamate kwanza nani?
Puisque
Communication ndiye inapasha kuwa ndio.
Communication.
Ingine point ingine mama utakuya kusummarize. Utasema vyote pamoja.
Communication kabisa ya bien.
Ingine kitu yenye tuliongelea ni kusema mama, kama uko na projet Unapasha kuleta pale ku table. Hapana, hauwezi kumwimpose bwana fanya hivi fanya hivi, hapana. Ile fanya déjà, mkianza kumwambia nafanya hivi fanya hivi, déjà kitu kimoja kisha kuharibika. Kwa kuwa kama project kama huko mnaishi kabisa mzuri, unakuwa uko na project unasema bana, ah, mimi nasikia kule ku Kongo bako nauza ba parcelle ku bei chini.
Inaweza
Ah, unaona aye tufanye, unaona hii projet iko bien, unaitia pale. Kama déjà mko batu mko mu mapenzi, mko ku umoja, mutaanza kuongea muone vile ile project itakuwa bien, mnaitia. Mais kama uko ku umoja, utakutana mwana anaweza kufanya vyake, mwingine anafanya vyake, ile
D'accord. Yeah.
vitu
italeta
Yeah.
vinaharibika,
vita. Juu kama muko kunyumba pamoja, hamwezi kuwa kunyumba na muko bamwizi. Bangine bako kunyumba bako bamwizi. Muko pamoja, unakutana, unaona kama pesa zenye mnatengeneza kunyumba ni zenu mwe wote mbili.
For sure.
Zenu mwe wote mbili.
Yeah.
Kama mimi natengeneza mingi, c'est parce que papa Roger alikuwa kunyumba ikanaangalia batoto.
D'accord.
Na mimi niko naenda up and down, up and down. Kama napata $20,000 na yeye anapata $10,000, mimi siwezi kwenda kusema kama mie natumikia mingi zaidi ya papa Roger.
iko impossible.
Tulizitumikia si wote pamoja.
Nyinyi wawili for sure.
Ulisha kuona hapa mama, hapa mwa hii nchi kama hauna child care, kama hauna mtu wa kuchungia batoto, ni pesa ngapi utatengeneza?
Tazimalizia zote pale. Zote
Utazimalizia
Ni ngapi?
zitaisha kabisa.
mudeke.
Zote.
Kwa ile wakati unapaswa kuwa na respect ya ule mwenzako mwenye alibakia na batoto kunyumba, ile saa uko naenda kushift.
Nakumbuka mtoto mmoja nilikuwa mlipia $700.
Unaona? Ya, ile kitu mkisetia pamoja,
Imagine. Sasa unapokea ngapi?
700.
utaelewa kama hizi pesa ambazo nimetengeneza na bwanangu au na bibi yangu alizitokea yasho.
Ameparticiper. D'accord.
Ile saa uko mutrake, uko na kutembeza trake. Sipako bibi na yeye alikuwa kunyumba, alikuwa analea bale batoto yako.
Ndio, anachunga watoto. Ndio.
Yote ni kazi,
So wewe utaanza kuikala chini unasema ah, mimi ndio niko natizama makuta mingi. Sasa ile batoto ye bibi aliyazala ibe peke, mwe wote mliazala pamoja.
ni kazi.
Ndio hiyo tulisema kila mtu anapasha kujua wapi kwenye anapasha kukaa.
Mnaelewa? Sasa ndio maana sasa kubunyumba mama, kwa hii kwenye tuko tukianza kuelewa sie wote tuko papa tuko mama.
Hapa vitu viko nguvu.
Hakuna boy hakuna yaya hapa.
That's true.
Zile pesa mimi natengeneza, zile pesa wewe unatengeneza, tunazitengeneza pamoja.
Ni za kwetu.
Parce que bale batoto bao katikati yetu.
Ndio.
Si njo tunapasha kujouer role. Wewe utaenda kulala nje, watoto balala mnyumba bo peke? Hapana.
Na hata kama hakuna watoto still.
Manake ule bibi yako ule bwanako njo alikuwa child care.
Hata kama hatuna watoto still, tukishakuja pamoja déjà kila kitu
Sasa ule umoya umoya akikuomba pesa, kama ukikuja acha watoto yako kule ku daycare, umoya umoya ni ngapi? $300 par mois.
presque.
Nilikuwa nalipa 700.
Ungebaweza? Njo maana mama utupokelee hapa. Njo mavita tuko nayo humu hii nchi. Tunaiua chenye tungefanya, tungefanya, lakini kusema tubakie muneno la Mungu, tuheshimishe ndoa, tuheshimiane, njo kitu chenye tunakosa.
Ni vya nguvu,
Vraiment.
Unakutana mama na Luka, mimi ndio natengeneza mingi, ulitengeneza wewe peke, sio unaenda kukazi, si mimi nilikuwa na watoto. Unakutana papa na Luka, mimi ndio natengeneza mingi. Wewe unakuaga kunyumba ufanyangi kitu, bale batoto niko nalea kunyumba.
Lakini siku ya income nyi wote wanapiga income nafasi moja.
Mimi niko natengeneza nyumba, niko nakoropa nyumba kila siku. Unaniona mimi sasa vile sitengenezaki pesa kunyumba. Njo mavita tuko nayo mama
yote ni kazi.
Ni role, ni role.
prophetesse, utusaidie kusansi yenye sie wote turudile kuneno la Mungu, na tena kila umoya asionee mwenzake. Oui, malgré que bibi anapasha kujisoumettre kwa Bwana, mais il faut yeye kama na wewe il faut ufanye role yako. Hapana kuikala unachunga kama soumission itakujengea bunyumba.
Eske
Na kila mtu ndio utajisometa, kila
mbele mama prophetess aongee,
Haya.
mwanaume
Acha mama prophetesse.
nasema mbele mama prophetess aongee, nitaka niweke tu kitu kidogo pale.
sema
Ya, kuna point yenyewe mama amezungumzia, anasema kwamba unaleta projet kumeza. Unaona kuko tofauti ya kuleta projet ukiwa déjà na plan B. Sijui kama mtanielewa pale. Okay, mama Ange, hii ndio projet tuko nayo, nataka kufanya hivi, lakini nilikuwa nafikiria kwa hii projet nilikuwa nishapanga hivi, nishapanga hivi, nishapanga. Ni maerere zenye tuko nazo kama wanaume na wanawake pia, sio ya unakuta mtu déjà iko na projet zake na anakuinforme au lieu ya kudécider ensemble, anakuinforme ke niko na hii projet na hii kitu nimeona sana ku wanaume wa kwetu même na wamama wa kwetu, puisque tumekuja surtout Ulaya ndo huku kwetu ndo tumeviona sana hivi.
ndio iko ngambo te. Sana kutoka sirimuka Mulaya,
Mtu iko naangalia anasema asijue ama anafanya kitu anafanyia ndo bafrère yake. Unaona
bwanangu asiyuwake, bibi yangu asiyuwake.
weye hauko mu projet, donc mu projet za bwana we bibi hauko. Ndo nakuta ndapatia tu exemple moya ya rafiki yangu moya, Alijitahidi, amejenga manyumba Kampala. Iko hapa, alijenga manyumba Kampala. Me ukisikia anakuwa na bibi yake anakuwa anaongea, anajitoaga ndani kama hayuko parmi.
Oh.
Kufuatana na venye uliongea, bibi wanatumika wote, wanasaidia, lakini anajitoaka ndani kusema ke ni vya vitu vyake.
Anajitoa ndani kwa kuwa mume hakumtia ndani.
Sikiza sasa, njoo niko najaribu kuonesha.
Be bwana hakumutia.
No, anahusika pia, lakini hajiamini kujua kama ni vyake, kwa sababu acha niangalie, turudie tu nyuma kwa wale mama wametangulia kwenye mandoa. Tunasema kama wale wa zamani walikuwa wanaelewa kuolewa ni nini. Zamani ulikuwa unasikia mtu akiolewa anamwambia unaenda hapa, hakuna kitu yako tena, unaenda kabisa, unaenda kujenga jina wapi? Kwa ile famille.
Kwa familia mpya.
Unasikia kama ni bibi yangu anaitwa famille Baleke, unasikia deja anakuwa huku kwetu. Haijamaanisha kwamba problemu ikitokea kwao hawezi enda, hapana, lakini utakuta vitu vinye ataganye vinaganye hapa kwa familia yangu, sasa ndio.
Ndio.
Lakini pour le moment is totally different. Niko na example ya ndugu moya alioa bibi, kumtoa kunyumba kamleta hapa, hakukupita siku kidogo, baba kutoka Afrika akaanza kucommunicate na msichana, muulize kwanza iko na pesa ngapi mkonte, akuoneshe kwanza iko na pesa ngapi mkonte zenye ashaweka. Bwana anamwambia sasa, question ni kujua kwanza pesa zenye ziko mkonte, ama unakuja tuikae pamoja tufanye maisha. Mie kama utanionyesha pesa kwanza za mkonte, ulete kwanza hapa tuone. Mie nawe. Na hiyo mariage ilibomokaka. Haikuenda.
Inapaswa momoga haikuwa
Yeah.
Unaona, haikuenda.
kumsingi mzuri.
Unaona?
Juu papa kule, papa wa mwanamke alikomande huko.
Na ndio hiyo tuko tunasema mariage za siku hizi wa mama na ba papa ambao mnatufuata. Mkiingia kundoa, msahau kwanza baba. Biblia inasema utaacha baba na mama.
Abakusema mwanamke.
No, ni wote.
Balisema mume ataacha.
Sikia mama. Mama prophetess iko hapa tatuonesha.
Atugeuze maandiko. Hapana, ni maandiko.
Sikia, wakati tukisema Mungu aliumba mke na mume,
L'homme quittera pour attacher à sa femme. Mais sa femme aussi hataanza kuchota makuta ya pesa aipeleke kwao.
isera.
Si njo
Sikia sasa. Na wanasema aje?
Sasa
tutaongea pale, ni kuongea.
Sikia sasa, mama pastor wanasema il sera quoi?
bila kuongea.
Attaché.
Akikite anaattache kisha anakuwa nani?
Atakuwa attaché. Mtu moya.
Basi.
Mtu mmoja.
Sasa pourquoi mie nikishatoka na najiattache kwa nani?
Shakuwa mtu moya sasa utaanza
Kwako.
Kwa bibi yako.
Sawa?
Oh.
Ndio bibi yangu najiattache kwako. Sasa wewe unataka kuwa tena parti nyingine na nishajiattache kwako.
unakuwa sasa unakuwa kumugongo wako naenda.
Hapana, explication iko pale katikati.
C'est ça. Na njoo hiyo niko najaribu kusema let everything we get
Acha mama prophetess atupatie.
Juu na wewe utaachana kabisa na bakwenu lote, na mwanamke hataachana na bakwabo lote.
we share pamoja. Hauwezi kwa sababu familia zipo.
Kuko explication sasa ya kutembea, kujua angalia utatembea na familia yako na familia bakobo bwanako.
Si ndio mnapasha kukaa pamoja sasa, ndio ile alionesha.
Njo. Mie wakati mwako masolo nilisemaka kukuple kama viko hivi, hatukusema seme uache kwenu au haiko mzuri parce
Ndio. Na unaweza ambia hata bwana yako, unamwambia kaka yangu iko na probleme fulani, nilikuwa nataka tumsaidie, unaona tunaweza fanya aje?
tuko pamoja. Itakuwa iji. Nilisema kumasolo. Acha kwanza nilisemaka hivi kama papa Roger mama yake au berser iko na problem, mie pesa ananambiaga unaona mera inambia iko na problem, mie njo na deblokaka pesa zinaenda na saa bataenda kuzipokea, batapokea na jina la Claudine.
Anakupatia mawazo. Unasikia? Ya Claudine.
Baliongea na papa Roger, me wanapokea pesa na jina la Claudine.
Na unajua na kujengea nini mzuri?
Kama pesa tuko na problem na shida kwetu Burundi, patanambia ndio, me pesa zitaenda Burundi zitaenda na jina ya Roger.
Yeah.
Baliongea na Claudine, banaona Roger ndio anapatia kodi. Kwa ile wakati abataanza kupita, bwanake ya Claudine ni mubaya, hatutumiagi kitu.
Aha. Ni ubaya.
Bibi yake ya Roger ni mbaya, hatutumiagi kitu.
That is it.
Kwa ile wakati watasema, sasa mimi niliongea, kumbe Claudine ndio anatuma.
Samulilombaka alitumaka.
Aba batu bako muunité.
Donc banaongea pamoja.
Biko mu masolo
Njo vile munapasha kufanya kubunyumba.
Hivyo ndio tunapasha kuwa kabisa kwa family.
Pesa za kwenda kwenu acha ziende na jina.
ya
Ndio.
Ukianza kutia chini ya kitanda,
mtumishi Baleke.
Ni ukweli, ni
trust me, kufamie
Ndio
ukweli, hiyo ni point.
yenu batayua kama couple yenu haitembei vizuri.
Na hivi vitu vyote haviwezi kuwa maprobleme za nani. Ndio.
Njo conseil
Yeah.
na kisongi songi haitakuwa.
napatiaga batu. Makuta yenye kuna besoin kufamie yetu inaendaga na mama, inaendaga na mie, kwa belle famille na mie, kwa yangu
Haiwezi. Ndio. Hakuna siku mzazi atapigia mwanamsichana pesa aseme nitume pesa.
Mama prophetessa
na mie. Mama prophetess.
Mama umepata vya mingi, tumekujaza vya mingi mama.
tasahau. Mama tasa mama.
Siyo
Télécharger.
No.
kama utayo utaanzia wapi?
Eh?
Nabii wa kiki ni vingi metu upime kutuele fafanulia fafanulia.
Eh. Vraiment.
Na comprendre oyo ezosalema awa, ezosalema par rapport ya mboka tozali.
Mm. Au juste.
Sikoyo nalingi avant kokota makambo nyonso, il faut d'abord oyeba ozokende kosala nini na libala.
Vraiment.
Mama Ange, ozobala, bazoya kobala nga, bapesi bangombe, bapesi bataba, bapesi, bapesi, bapesi.
Ndiyo.
Oui, mais il faut oyeba ozokende kosala nini na libala. Parce que mama Claudine, soki oyebi ntina oyo ozokende kosala na libala, babiloko oyo okenda otindi epa na biso, osali epa na bango, ekozala te. Pourquoi? Parce que na kati ya libala, soki totali mama Ange alobi, Nzambe alobaki na ebandeli, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Oui, ntango mobali akokite, d'une autre manière, mwasi mpe abimaka.
Ndio. C'est ça.
Parce que soki mwasi akite te, elle sera dirigée par sa famille.
Pas sa famille, vraiment.
Famille, pas sa famille.
Et soki famille ya yo mwasi ekomi kodiriger libala na yo, bokofanda te.
Vraiment.
Jamais, jamais.
Wana point ya liboso.
Nzoloba kaka mama.
Esengeli toyeba, tujue na libala wana rôle na ngai ezali mpe nazokende kosala nini na libala. C'est pourquoi ezalaka soki neti tobali, tozobalisa, natunaka mwana mwasi: ma fille, oyelinga mobali, c'est bien, mais na libala ozokende kosala nini? Oyoka moto mosusu: oh mama, nazokende kosokola bilamba.
Hey.
Oh, ozokende kosokola bilamba, donc alataka bilamba asali te.
Oh.
Hey.
Te?
Mosusu: oh mama, nazokende kolambela ye na bibanda babota ye, aliaka te.
Aliaka te.
Aliaka te. Aha.
Mosusu: oh mama, nazokende na libala mpo na kobota.
Eh.
Natuni ye: yo nde otambolaka na bana, soki Nzambe apesi yo bana te, okosala nini?
Soki obuti te. Okosala nini? C'est ça.
Pas question. Bien.
Eloko ya liboso, nous devons savoir ce que nous allons faire dans le mariage. Ezala epa mobali, ezala epa mwasi, parce que nde place confusion ezokota. Mobali ye soki abali mwasi, amoke no nazwi ka moto akomonela, parce que l'homme, c'est la domination.
Toujours.
Ah, oyo mpenza nazwi motu na ngai ya mosala akomonela, akongai.
Moto na nga
Toujours.
Non,
kikoloko.
Toujours.
si tu sais rôle oyo
Est-ce que ozoloba toujours? Est-ce que ozoyoka?
No, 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 tika tozolo.
iko nasikia, iko nasikia,
Eh, nasikia. Nasikia. Parce que nasikie.
Parole ezokota.
Ok.
Yeah, mimi nasikia Lingala vizuri sana.
Malamu.
anasikia vizuri sana,
Ndio, vizuri kabisa.
Malamu.
Yeah, kabisa.
Anasikia. Na mama prophetessa anasikia vizuri sana Lingala.
Mimi nasikia bien. Kwanza hivi anaongea hivi, iko na flow, iko na ingia ingia bien kabisa.
Iko naingia, eh? Merci.
Eh.
Mama, mwanza
Ezokota.
Alors il faut Kaswahili
kutupatia Kaswahili tu na Kaswahili kako bien.
Ah.
swahili yangu kidogo
Kalo kaloko tu. Unatupa tupa tu ndani.
Ni kidogo lakini utachapa tu kidogo kidogo pale. Na kuko bamwa bako wanafuata hapa bajui hata Lingala na hivi tu ni vitu vya mzuri. Na mama hapa iko na vitranslate.
si mpo eza na bato mosusu bazolanda biso na Congo kuna, babika lingala.
Ah, yeah. Ndio.
Siko nde tozosangisa bino lingala, swahili, parce que makambo mosusu bino bolobi, nazomeka kokotisa yango na
Na Swahili.
Na Lingala
Azongi na linga.
lingala mpo na bato bazoka swahili te.
bayoka, okay.
Alors soki mutu na mutu ayebi rôle na ye, papa, Nzambe apesaki yo mwasi mpo na nini?
Kama
Nakopose question moko kaka wa: pourquoi obali?
Mungu alikupatia ule bibi juu ya nini?
Mimi najua, acha kuniulize
Juu ya nini
Juu ya nini?
swali.
unaoa?
Si ndio sana ameniuliza.
Yeah, I know
Wana sikoyo nazongiseli yo question.
Tulisema na interprete.
Umeniuliza, si ndio?
No, no, no.
Ah ah, usiinterprete.
Ona yete.
Omoni, nakopose question wana, nakopose question wana, oza na réponse na yo,
Mi hapana, usiniinterprete. Naza na
Répondre. Wapi yango?
oza nango mpe nakopose Abombi question na motema na ye
yango. Naza na yango na motema nga. Yeah. Eh.
Lobango.
Olingi nano bango?
te,
Lobango.
Ah,
akoloba ngo awa te. Alors oyebi baraison pourquoi, raison nini etindaki obala? Peut-être obangaki malili ya hiver ya Winnipeg, mpona yoki awa ezalaka ba moins 50 quelque.
L'un des raisons.
Malili wapi?
L'un des raisons.
Il y a des raisons.
L'un des raisons.
Ok, moko na baraison oyo obalaki,
Eh. Moja ni moja ya maraison peut-être ya
Ya kivukutu.
moja ya baraison oyo obaki na Winnipeg ezala ntina ba moins 60.
baridi, unaona. Aha.
Peut-être moins 60 wana nde etindikaki yo obala.
Eza danger.
Mais est ce que nde mpenza ntina ya libala oyo Nzambe atindaki yango te?
Raison. Te.
Eza parmi, parce que elobi soki moto alali ye moko, moya kos'échauffer eza te.
Eza mwa mulunge.
Ah oui, ya biso bato balali mibale bakos'échauffer.
Mwa mulunge.
Yango wana.
Parmi moko na baraison papa apesi
Wana
Wana ezalaki ya
wana ezali
eza raison.
liboso.
Eh.
Wana ya liboso, eh.
Ah, toyebi te.
wana liboso.
Tokende. Eh.
Alors soki moto ayebi ntina ya libala, biloko oyo abombi na famille na ye, abombi na famille ya mwasi, ekozala te.
Eh.
Nazoka no, parce que na kati ya libala eza expérience tosali. Papa, ndenge okendaka mosala wana eke mwasi no atikali na ndako, je crois que mwasi asalaka kutu koleka yo. Tika nakotela bamama. Comment?
Oyebi kos'occuper na bana, papa, eza mosala makasi.
Mama nde makambo. Makasi.
Eza makasi.
Os'occuper na bana, ngai nalobaka mwasi azalaka na maboko ata 10.
Amatisa nanu.
Share, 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 share.
Oui, mwasi azalaka na maboko 10. Papa, okozala mosala kuna, peut-être ozalaka na volant, ozokumba mutuka, mais la femme à la maison apangusa ndako, mpo awa namoni boza bato ya misala te.
20 o. Bakuta wapi?
Non, toza na bango bauta wa.
Apangusa ndako, asokola basani, alambela bana, alambela, asokola bilamba.
Asokola bilamba.
Esuki wana te. Oyebi ke mama basi tozalaka na extra time, hein? Tozalaka na ba heure supplémentaire.
Bamama ya awa eza différent.
Papa,
Ah, tika,
Tosalaka mingi.
nazoloba mwasi en général.
Ba non, balambaka te.
tika, tika. Tika, tika.
Ba pizza nde commande na yo.
Eh!
Pizza.
Ah, tika mama
Ah!
Kwa.
aloba.
Yoka ndeko oyo. Tala.
Ah, tika.
Fimbu.
Bapapa ya awa basalaka misala wana olobi mama.
Bon.
Bapapa awa bakosunga mpe.
Hey, bapapa banaosha masahani hapa, banapika machakula,
But
Eza mabe te.
banabeba batoto kwa magarderie, banafanya kila kitu.
mama alobi ke awa toza na bato ya misala na ndako te, yango wana yo na nga biso nyonso
C'est pourquoi tuko tu.
Il faut tosala, tosalisana.
tosalelaka ndako na biso. Yango wana mami alobi tuna na bato
Kutu mpe mwasi azosala
Ah.
baza na misala na
mingi.
Okay.
Nauti
Baleke boni boyeko.
Eza problème te.
koloba boye, mwasi, papa oke
Tokende.
problème eza wapi?
mosala, peut-être okumbaka mutuka, eh? Okumbaka, ozalaka na volant, ozokumba, mais oyo atikali mpe na ndako, elle travaille. Il faut alamba, alambi, ntango mpe okoya, ayambi yo.
Makasi.
Ekosuka wana te. Lokola mari ezalaka ba moins 60,
Yeah. Kenda mbeto kuna.
heure supplémentaire lisusu,
Eza kenda mbe tokosala nini?
oke kolala.
Eh?
Papa, ntango olalaka wana na moins 50 wana,
Asalaka mosala kuna.
Eh.
mosala ekontinuaka kaka.
Makasi.
C'est juste,
Olingi oloba normal, eh?
Oti koloba awa, nono papa, oti koloba awa, zela na biso eloko moko.
c'est normal, non? C'est normal, non?
Ozomona mosala normal wana soki olembi deja, eh?
Eza normal, non? Eh,
Mosala makasi.
Papa, oti koloba eloko moko awa.
nani asala yango?
Makambo wana
Papa, tozonga na Proverbe 31.
Eza mobali asala or basali bo.
biso nyonso.
Zela nanu, zela nanu mama aloba.
Ah, mena.
Papa, tozonga na Proverbe 31.
Toza na Bible te.
Oti koloba ngo yo moko awa. Olobi mwasi ya malonga, Bible elobi na nga, mwasi ya malonga, mwasi ya mayele alamukaka avant ete tongo etana, mpo abongisa biloko ya kolia.
Tongo. Biloko ya kolia.
Biloko nini akobongisa? Yo oliaka na butu?
Ne?
Biloko nini ndako obongisa olia?
Awa baliaka.
Asama.
Baliaka na butu.
Baliaka na butu, baliaka na butu, ou
Awa baliaka na butu. Eh, awa.
Nini?
bien baliaka na butu?
Awa. Frigo eza full.
Ah,
Tala.
Non, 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 non.
eza makambo mosusu kolia bino boliaka na
Nga na memi yo kote
Yo ozo
I know.
ote.
comprendre te.
bino boliaka na butu. Eh.
Eh, toke.
Proverbe 31 kuna eza parce que tobandi na so bandi na 10e verset.
Eh,
Makambo eza matata.
sio lakini mama, sio kila mwanaume analiaka na tongo.
Okita. Hapana papa, aliaka te. Zela to continue.
Eza makambo ya frigo te.
Kuna wanaume abaliaka
Papa, eza makambo ya frigo te.
Eza makambo ya frigo te.
nayebi nini, najua ile mnaongelea, najua ile ya kukula
Ah, comprendre. Oza mokolo te.
Solola bien.
asubuhi,
Solola
Papa, awa eza
ndio
bien awa eza
masolo ya bamama.
niko ndio ya
masolo ya
Olingi
masolo ya mama.
bamama.
kolia na ntongo.
Eza clair.
Nimesema hivi, haiko kila mwanaume ndio mwenye anakulaka ile tongo.
Tobanda kobongisela bino makambo ya ntongo te.
Hapana papa, wana aza
Bino nyonso.
No, haiko kila mwanaume.
mwanaume te. Tika nayebisa yo. Olobi yo moto olobaki yango.
Ndio.
Ata olobaki na soni, nazokanga nyonso. Olobi mwasi ya mayele, mwasi ya malonga alamukaka na katikati ya butu.
Sasa kama bibi yako analala kukazi,
Tala, tika ye aloba d'abord. Tika ye
Nani
Yoka ngai.
aloba.
baleke tika nanu koya ya evangile.
Akozonga kaka ozozela ye na minduki.
Evangile alingi mama akitisa minduki te.
Ah, tika makambo wana. Akende na mosala na butu,
Mama loba na yo.
acha nikuwe naandika tu njobi.
oya ozela ye na minduki. Ah, kende.
Andika tu.
Twende mama, twende.
Ok.
Acha nikuwe
Papa
Azokende mosala ozela na
naandika.
baleki yo nde olobaki boye.
minduki.
Olobi mwasi ya mayele alamukaka na katikati ya butu.
Abongisa nani?
Alamba, apesa biloko ya kolia. Sikoyo toute la journée nasi napangusi ndako, nasi nalambi, oliaki mpe na moi. Sikoyo biloko nini ya kolia nakopesa na katikati ya butu oyo okolia?
4 heures du matin na 5 heures.
Biloko nini? C'est pour dire que mwasi
Bible wana ka, wana Bible.
topesa Bible, bopesa Bible, eza Proverbe 31,
Bato bafati Biblia siku hizi.
Go ahead.
Yoka.
tokita koza verset 15 je crois. Soki bakoki kobalanse biso totala yango malamu. Abi la femme sage se réveille avant que qu'il soit comment?
15.
Avant tongo etana. Tokoluka yango na Bible koza verset 15 je crois, si je me
The 15.
Ava mobali na ye alamuka.
trompe pas. Sikoyo biloko nini oyo mwasi wana akolamba?
Akopesa na 3 heures.
Na 3 heures du matin, mwana bato alamuki abandi kolamba, yo na 3 heures du matin oke kolia, okolia nini?
Ozolia.
Ndakujibia.
Eza question na okorépondre nga.
Mais ndajibia, ndakujibia.
Alors, eloko okosaki non, ah, nga nde mobali nasalaka, yo osalaka eloko moko te.
Ndajibia kabisa pale.
Non, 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 non. Biso nyonso tosalaka.
Chunga daje, chunga.
Yango wana.
Biso nyonso tosalaka. Alors na kosala wana, il faut sikoyo toyeba kose départager.
Olobi awa mpe mibali basalaka, basokolaka basani. Oui, parce que awa bino mwasi ake na mosala, azongi aza ya kolemba, lokola bolingo ezali, sunga ye. Soki mpe otali nga na façon natalaka Bible na nga, mwasi aza na mpona koya kosunga esika papa baleki okoki te.
Okolemba.
Nde mosala na nga.
Osokoli basala olembi, olambi olembi, ero kolemba nde nesunga.
Nde naye kosunga yo.
Tuko basaidizi.
Kosunga.
Ona kina nibeula.
Yeah.
Wana na Proverbe 30, papa loba kasi nanu.
Leo
Okay.
Loba neno nachipuka sana.
Tika ya loba.
twende.
No, loba.
Okay.
Apesi yo parole mama prophetess.
Unataka tuanzie.
Bananani pale.
Aha.
Elle se lève lorsqu'elle est encore nuit,
Nuit,
Oui.
elle
et elle donne
Donne la
donne la
de la nourriture
nourriture
nourriture à sa maison et
à sa maison.
à la tâche à ses servantes.
attachée à ses servantes. Aha, uamuka kabla haujaisha usiku, tena wapo wajakazi wake sehemu ya chakula, whatever.
Upatie chakula.
So nasikia
Ni chakula modele gani ndio?
Twende kuchakula.
sasa tuingie sasa mu normalité. Tunajifocalize hapa, mais tunaongea en général. Culture ya Bible, c'est ce que nous vivons en Afrique. Kama mjaangalia vizuri.
Na hapa.
Sikiza, no, no, no. Hapa, no. Unasikia? Bible, context ya Bible kabisa ni Afrika. Puisque hiyo maisha tunaongea, mimi ndakupatia example. Mimi nimekomaa ku village. Ku village kule ku village. Asubuhi ulikuwa naamuka, meme ukiamuka 5h du matin, unasikia wanakuambia tembea vizuri usikanyage iko. Usikanyage ugali. Donc balisha panga, mama alishatengeneza. Juu anajua watu wanaendanga asubuhi, nataka mcontext ile tofauti. Sio te context yenyewe nyinyi mnafikiria. Mimi naleta mcontext ya Bible. Mama Ange, subiri. Ya Bible huamuka kabla haujaisha usiku. Hapa wamama hawafagiaki lupango because wako muma building, okay? Hawafagii, hawana temps. Analamkaka tu asubuhi ni kukazi ama ni kupiga bafu, anaenda. Lakini kunyumba, sikiza, wewe mama Claudine, tulitoka kunyumba si wote. Mama analamkaka, unaamka asubuhi, lupango walisha clean, bashafagia, hautajua hata ulikuwa uko unampiga balifagiaka, mama alifagia.
Habana mashift.
Sikiza.
Habana mashift na hilo. You have to add that one.
Sikia, tuangalie mu context zote. Tuko tusijifocalize tu hapa.
Tuendelee.
Mtumishi, pardon, nipatie tu neno moya, sitakukata.
Tuangalie kule. Ah, utanivunja.
Unasema hapa huu mama nalamuka nasonga bugali, lakini maandiko nasema kule mama nalamuka na servire baba, kisha anaenda servire wafanyakazi yake.
Kwani sasa wewe context yako nataka kumaanisha anaenda kupatia wale wengine ile chakula anapatia papa.
Ngoya baservite, ngoya nikwambie, atanzia na baba mchumba.
Pako kazi ya mchumba ya
Ah.
Huku kazi ya
mwanamke. Sema clair,
Sikia sasa.
mchumba hapana kuvuruga.
masoya ya mama.
Sikia ni masolo ya mama.
Nde makambo zelana numuke.
Tuangalie.
Achana na
Apres
We figure out.
bugali pale.
ataenda pa, hakuna bugali hapa.
Hakuna mambo ya bugali, ile Biblia haisemi bugali.
Ataenda kule nje, anaenda ambia sasa vale mtumishi ngoya.
Yeah. Haiko ndo context ya Biblia hiyo.
Anaenda ambia sasa juu
No. No, mkinibeba pale hamta ni convaincre.
mtumishi zelana nukasinga pitika pe nalobako.
Sikia mama. Ulisema kamoya ushapita mama Ange.
Ngoya. Uwanje kuna niingiamo. Kisha ule mama tatoka mchumba kwa baba, natoke kuna baservante pale.
Ya. Ay, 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 ay.
Menu.
Anaenda ambia wewe utafanya hii kazi hivi,
Ule baba yuko malali, chakula menu.
Eske
utafanya hii, anagabula makazi kwa servante, atarudilia baba. Juu maandiko nasema pale atapatia bwana cha naenda kwa servante bake kuwapangia kisi mchana tendele.
sikia sasa. Ukienda sikia, sikia. Sikia, sikia, sikia.
Huku shie tuna ba servante manyumba wangu.
Elle se lève lorsqu'elle est encore nuit. Tuelewe vile. Peut-être mimi Kifaransa yangu.
Njoo ile.
Sikiza.
Yeah, njoo ile.
Twende pole pole.
Elle donne la nourriture.
Nourriture na ile chakula.
Non, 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 non. Contexte yenyewe mko mnaenda ndani totalement différent. Nourriture ni? Kwani nourriture hiyo inaitwa? Why can't you call it on its name?
Sasa we bwana utakuwa ile usiku utakuwa saa ngapi?
Biblia, sikiza mama. Biblia ina uwezo wa kuandika ngono.
Biblia iko na hekima.
Sikiza mama.
Biblia iko na
No, Biblia iko sage.
Soma Corinthiens.
hekima ya mingi.
No, soma Corinthiens. Corinthiens nazungumza nini?
Corinthiens combien?
Msinyimane.
Biblia iko na
Ah,
Inasema clair.
hekima.
iko wazi. Pourquoi est-ce que mwenye aliandika,
Musiimane nini?
Msimane nini?
sikiza, twende bien mama Ange.
Inasema musiimane nini?
Est-ce que mwenye aliandika hii kitabu alishindwa kuandika kama ni mapenzi, anapatia bwana yake
Inasema msimane nini?
Manake hauelewi uko mtu mzima mtumishi.
mapenzi? Sikiza, ah, mama, mama. Donc akisema elle donne la nourriture à sa maison.
Acha kwa nitie malavu.
Unasikia? À sa maison, pas à son mari. Hapaja ongea à son mari, bana, à sa maison.
Ma maison c'est mon mari.
Sikia kwanza mama Ange. Anapana kwa maison. Kisha sikia, kisha anaenda anapatia baserva.
Wanasema nyumba yako.
Donc mnataka kumaanisha kama mkimaanisha mwenye context, cela veut dire mko mnamaanisha anapatia kwanza baba, Akimaliza tena anaenda anatafuta na baservant tena anawapatia nabo.
Tusome Mswahili.
Donc cela na
Mswahili iko pale, wanasema nini?
Hapana. Wanjoko najikoroga mtume, mtumishi.
Sikia sasa, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Wanani?
Watu wa nyumbani mwake, sikiza, na wajakazi ndio wale wa servant, sehemu yao.
Wajakazi wake.
Donc sikiza, sikiza mama Ange, twende na context ya Biblia.
Shi hatuna baserviteur hapa.
Anachukua context, anapatia chakula kwanza bwana. Nataka kuonesha tujifunze, tuangalie mila na desturi. Kwetu Afrika mwanamke hawezi kupatia watu chakula kwanza kama mwanaume hajakula. That's the context of Africa.
Okay.
And that's the Bible.
Tunapasha kwanza kukatakata maongezi sasa.
Bwana gani mwanakula senkere bugali Afriki?
Sikiza. No, that's the Bible.
Sia unaka.
Unaona, una mbele wa servant. Hapana hii hapa unakuta, hapana hii hapa unakuta mama na servire kwanza watoto.
Tukate maongezi. Kwa Afrika
Sikiza, mama na servire kwanza watoto chakula wanakula, kisha baba anakuja.
Baleke soma hapa banakuandikia.
Nani?
Baleke vile vya kuafrika.
Si unasikia? No, tuko
ile ni Papa Baleke,
Baba
tunaongea vile
sie tuko hapa
Baleke.
vile vya kuafrike.
kwanza.
Unaona wewe mwenyewe anaandika hapa. Ukimu verifie vizuri iko na probleme deja yeye.
Problème gani?
Yeah, hivi anaandika vya kuafrike, bote vile wanasema vya kuafrike. Donc hapa pako wanaishi maisha yao ya hapa, which is different. Bali tuandikia wakatuambia hivi, tuongee fasi yote. We are talking about Africa.
Hatuwezi ishi.
Naweza kuintervenir kidogo.
Tunaongea Afrika na tunaongea hapa.
Iko impossible tuishi maisha tulikuwa tunaishi Afrika
Unasikia? Tuna mix. Tuna mix.
Okay.
tuishi hapa.
No, we are mixing.
Acha tuintervenir kidogo.
Tunasaidia. Mama alituambia kuna watu wa Kinshasa wanatufuata, si ndio?
Acha
Ndio.
Mtu wa Kinshasa utamletea manani za hapa?
tuintervenir. Acha
No.
Jua nini?
tuintervenir.
Iko totalement tofauti.
Hakuna.
Ndio.
No, acha tuintervenir kidogo.
Danger. Yes, Afrique, yes.
Yeah. Acha tuintervenir kidogo.
Yeah, huamuka kabla hujaisha usiku.
Ndio, tunaelewa.
Anafanya chakula. Mimi nilikwambia kwani nilikomala, tulikuwa tunaamuka asubuhi, unasikia
Ndio.
4 heures mnaanza songa bugali.
juu, sikia juu tate yangu analamuka asubuhi anaenda kushamba très tôt matin. Avant aende, il faut alamuke asubuhi, ache na prepare chakula, njo asubuhi njo jua haijakuwa mingi, anaenda kushamba. Nyi mkilamuka chakula iko pale.
Baleke.
Acha turudie tena sasa.
Hiyo context mko mnakuya ndani.
Merci, merci sana juu ya conversation yako.
No.
Baleke, baleke.
Papa Baleke, acha kwanza, acha kwanza, acha kwanza.
Bandugu, si mpige comment, mpige comment hapa.
Baleke, baleke, baleke.
Mtupigie comment, tunataka kusaidia jeune.
Vile Evangeliste Baleke anasema mu contexte ya kuafrika uko 100% raison. Mu contexte ya kuafrika uko 100% raison.
Asante mama. 100%. Na hapo ndio kwenye nimependa sasa.
Juu ya nini? Ndio maana unaonaga hivi même hata Jésus anasema kama uko mu Rome unapasha kutembea sa Barome, unapasha kujiajuster, c'est-à-dire tunapasha kuajuster.
Barome. Aha. Aha.
Sie wote kweli tulitokea kwa Afrika, ndio unasikia, tulitokea
Na ndio sababu hapa tunapiga chakula si wote.
Unapashwa.
kwa Afrika.
Napigaka.
Yeah,
Sasa.
Na kwa nasema hivi mama,
unapashwa sukula masahani.
Na naosha masahani.
unaona ile saa
Unapasha
Mimi naosha.
tunauana kwa
watoto wako,
Ndio.
Afrika, ile saa tunaona wanatuambiaga kwa mazuri na kwa mema tumeambatana, tumeanza njia pamoja.
watoto wako.
Ile maandiko tunaiona kabisa hapa kwenye tuko Ulaya, munielewe,
Ndio.
Sema mama.
njo kwenye maandiko kabisa iko Bulaya. Kwa Afrika sisi kudanganya babwana zaidi bako na ile capacité ya kutafuta msaidizi ya mke wabo, wanaweza kumsaidia mke kabisa, usikiage ile buzito zaidi, utapata watu wa kusaidia.
Balenda bopeke. Ya kazi munyumba.
Kitu ambacho kinatoa hapa kwenye tuko wenye kwa Afrika wa kubulaya wako wanatufata na sie tu bako wanatufata hapa, lakini tunatafuta kwanza kujijenga hapa kwenye tuko, kwa kuwa mandoa ziko zinaharibika sana hapa kwenye tuko.
D'accord. Hapa. Yes.
Sasa tunalazimika kuelewa tuko wapi.
Yes. Yes.
Mr. Baleke, kama unakuya hapa unaanza kuwaza vile babako alifanyaga hivi, tate yake alifanyaga hivi, tate yake anasugulaga lupango 5h du matin, c'est une
Tate yako. C'est déjà passé, inakuwa histoire.
Juu hatuna lupango hapa ndio sababu.
réalité, ni kweli, haina mambo ya lupango. Nilikomalaga niko naona papa njo mwenye kanaenda kukazi, mama iko kunyumba. Papa mama alikuwa kile 5h du matin tunachunga papa anachomokea kule na kasashe anatuletea machakula, tunaishi maisha. Sasa kama leo na we papa uko na capacité ya kumwambia bibi yako na yeye aikale chini pale kunyumba, umusupply vile unaona tate yake, nisikiliza vile ndio maana mwikalishe kunyumba kwa msana, yeye aanze 5h du matin sur ile écriture, aanze kulamuka akuso no,
Wa hapa hawezi itika. Aikale chini. No. Wa hapa. Wa hapa hawezi itika, mama pastor.
Mina
chunga kwanza.
Wa hapa hawezi itika, ikale chini.
Mimi nasema kila
ndaitika.
Anapenda apate pesa yake naye.
mwanamke, mama pasteur, babwana basikudanganya.
Oui, mama.
Kila mwanamke anahitaji kuwa Stay at home mother, ndio vile wanavitaga mwanglais.
I like to stay home.
Kila mama anapenda aikale kunyumba, awe mama wa kuikala kunyumba.
Femme au ménage ya.
Leo unaambie Claudine, acha kazi, ikala kunyumba, nitakusupply.
Eh, ndaruka. Ah, aposo suiseme hata sai baba.
Mungu wangu we, nitapiga magoti chini, nitaomba, tasema Mungu ule Mungu mwenyewe niliombaga leo alitika maombi yangu.
Oh, merci. Anasikia.
Nanje alikwambiaga sasa mimi napenda kulamuka busubuhi 12 dita niko inje.
Niache kuwa nalamukia 5 heures.
Si mulishasema inchi ni tofauti.
Mimi sivipendi hapa mu Canada. Sikia, si no
Hauta
Usianze défendre tena mtumishi Baleke.
hapana. Sasa si Baleke Pasta Baleke tuko tunaongea.
usikimbie tena. Mulisema vya Afrika ni vya Afrika na vya Ulaya. Sasa vya Ulaya hakuna kupumzika, lazima tupige kazi.
Kama tuko kubaleke sasa kubulaya papa, hapana kuanza kutukumbusha vile sasa vile atu vile nilikomalaga papa ikanaleta. Hapana kunikumbusha mimi nayua. Me tuko hapa.
Ndio, na ndio hiyo tulisema sasa.
Eske leo hapa mie kama unapenda mimi niamke 5h du matin nikufanyie bugali yenyewe unasema pale. Kama unapenda mimi nifanye vile, unikalishe kunyumba, kazi yangu, shift yangu ni kubrosser kilato yako, shift yangu ni kufanya kila kitu, ile ni kazi.
Niko na kutengeneza. Yeah. Ile no ni shift. Na nilikuwa kuzalia watoto usiku na mchana.
Sitakwambiaga nikwambia usukule sana.
Yeah.
Sikia.
Eh, ndabazani.
Mie sitakusukula, hautasukula sana.
Kuko wenyewe wako hapa habana kazi na hababazali.
Papa Baleke, niko nasema kwanza, niko na parole.
Yeah, danger usilete realite.
Unasikia Papa Baleke, unapenda nisukule masahani kila siku, nitavifanya. Njoo kazi yangu full time, stay at home mother. Nitakufanyia kila kitu kweli.
That is
Hautaweza.
Lakini kule kwenye tuko mwa hii mwingine,
our way.
Utashindwa, hautaviweza.
tunahitaji kusaidiana.
D'accord.
Kama wewe umekuja umesukula masahani, hapana kusema saa vile umesukulia mtu mwingine, umesukulia nyumba yako.
Masani yako na watoto
D'accord.
Wewe ulisukulia batoto
yako.
Hatuja pale, tuko tungali bien.
yako, haujanisukulia mimi.
Tuko bien kabisa.
Sasa kwa ile wakati tunahitaji hapa kujua kama
Ndio tunasaidia pale.
Balikukata, mtumishi alikukata.
bunyumba ambayo tuko bunyumba, sikia,
Mimi ndio nilikuwa na parole. Sasa amemaliza.
Hapana, alikukata.
bunyumba yenye tuko nayo Papa Baleke,
Eh.
Amemaliza ndio.
hapana kuanza kucomparer bunyumba ya hapa na bunyumba ya kuafrika iko
Vitu viko nguvu
Juu tulienda
tofauti.
baba.
mu Bible.
Kwa kuwa ku Bible Bible inaitaka sagesse.
Yote ingali Bible.
Kama Bible inatuambiaga sagesse, juu kinaambia sagesse, unaweza kunituma njoo bali ausikia bangine ba mama.
Ikwe bunyumba yape kwa ya Afrika.
Eh? Bangine ba mama mimi nabisema banatumikia pesa. Bwana anasema sasa pesa kwa Bible nasema wewe ndio utanichunga. Biblia nasema wewe utasupport kila kitu.
Na anakula zote.
Mie siko
Yes,
Sasa una expect
nakwambia, sikia,
unasema ni maandiko, tutapata maandiko.
ndio no, haujatumi, unaenda tumika.
nisikilize.
Tukasema maandiko make.
Me maandiko inasema wewe ndio utanigabulia kila kitu.
Lakini si uko naacha bwana analala mkitanda peke yake, unaenda tumika.
Ndio maana niko nakwambia.
Kisha unaleta pesa narudia kwa nyumba.
Ni maandiko.
Ndio maana mimi nasema bien
No.
Wewe unaleta vya
même que
No, mama,
maandiko.
maandiko iko Baleke, wewe unasema sana.
Mungu amefanya vizuri amekuleta hapa. Ah. Hapana.
Bien mama Baleke, sikia, bien
Anaanza kimbi.
Uko najitetea.
même ma écriture. Non, non, bien même ma écriture siko pale, sijitetea.
Uko najitetea.
Nasema kwa batu yote.
Ba papa, muandike ma comment hapa.
Sikia.
Ba papa baandike ma comment hapa.
Sikia Papa Baleke, sijitetea. Nasema bien que Bible iko pale, si wewe tunahitaji sagesse. Mi siwezi kuenda kuikalia ku written scripture, nianze kusema, nianze kumnyonga bwanangu, niseme sitaleta pesa tuzichangie juu ya kutengeneza bunyumba paske wewe uko bwana. Pale mimi nakosa sagesse. Niko najiappuyer ku Bible juu ya kukunyonga. Haiko mzuri. Sasa na wewe hawezi kujitia ku prison unasema oh, mie niko supplier, napasha kusupply bibi yangu sasa hivi na hivi. Me hapa tuko mu context nyingine, unapasha kuitika tusaidiane.
That is it.
Pako ungine unakuta panakuwa conflict, bwana kitumikia bibi akitumikia pesa za mingi, bwana anakosa amani.
Na ndio hiyo tunataka tusaidiane.
Sasa tunapasha kuiua kwa ile context na babibi tuelewe ile position ya babwana yetu yenye Mungu alibapatiaka.
Na kusikilizana, tuko taya
Hapa tuko munema
Il faut tuitafute sasa ya hapa ya.
dialogue.
tuko na neema ya kuwa tuko na capacity ya kupata kazi yenye hatukukuaga nayo kwa Afrika.
D'accord.
Kama unapata kazi unatumikia mingi zaidi ya mme wako, acha ile pesa iwe pesa ya kujenga. D'après tout, tutaenda wapi na pesa?
Hakuna kabisa.
Kesho utakufa, vyote vitabakia hapa.
Manyumba itabaki.
Acha ile pesa zako zipatie bonheur bwanako. Acha ile pesa yako ipatie bonheur mke wako. Acha bwana wako yende aombe, aseme Mungu mupatie nguvu tena bibi yangu juu aweze kutumika.
Alete ingine 10 dolari kesho.
Kumbuka bwana wako analala ye peke mkitanda, bibi yako analala ye peke mkitanda paske ulienda kutafuta.
That's another reason.
Sasa ile mambo ya kupenda pesa, sasa leo utakufa leo, unaweza hata kugonjwa unakufa unabiacha
Nakufa.
Pale
vyote.
D'accord.
unaanguka unaenda.
Me yenye itaukonsole kusema mie nilifanya kila kitu juu ya mume wangu, nilifanya kila kitu juu ya bibi yangu, tuliendelea vizuri.
Wala bibi yangu na watoto wangu.
Sasa tuko kubulaya, Biblia hii kweli inatupatia nani mwangaza.
Vizuri.
Lakini hapana kukamatia Biblia juu ya kunyonga mwenzako. Oh, Biblia inasema ifo ujisoumettre tu, ujisoumettre tu. Ya bibi tunakufa tunapendaga babwana yetu sana, unajisoumettre. Unakutumikisha verset biblique huku na nyonga mwenzako.
Haina mzuri.
Vraiment.
Acha tukulete sagesse,
Vraiment.
Turudishe kwa mama.
hapana kuanza kujiburudia eko.
Mama nabii wa kike.
Mama prophetess.
Mama karibu.
Nabii wa kike.
Na utuambie na hata Mungu kama anakuongoza kutuambia parole, unatuambia hapa
Ulikuwa mama alikuwa amenani. Ya.
Mama
tunaipokea katika jina la Yesu.
Mama kwenye ulikuwa umeatake kidogo ukasema nitaenda kwanza kwa mama kidogo.
biseme tu. Mama lobela ngo kaka.
Haukumaliza sasa nitaenda kwa papa nako kidogo.
Una ozongaka mama afina bato.
Ok.
Alisema nitaenda kwa mama kwanza.
Nayoki, namoni neti tozonga nanu na koyoka conseil.
Yes.
Po débat oyo toza nango ekosala ata ane mobimba ekosila te.
Vraiment.
Kosilaka te.
Alors nakosenga na papa, mpo bapapa okopesa ye conseil mpo ayoka conseil no eza pasi, akoboya.
Eza pasi, eza pasi.
Me na kati ya motema koba non, eloko mwasi azoloba eza ya solo.
Eza.
Mais orgueil na bango wana esalaka ke non, amona asala neti alingi yango te.
That's true.
Et puis biso bamama toza na sagesse nini tokopesa mibali na biso conseil.
And that's the problem.
Sagesse.
Vraiment.
Mpe conseil bapesaka heure nini? Mama, wana nde problème biso basi tozalaka nango.
Erneni.
Okomona mobali azolia, ale yo na ye na conseil. Ah, ah. Tika ye alia, atonda biloko na ye. Il faut oluka moment opportun, moment ya malamu. Oyebi mama Ange apesa mobali conseil heure nini?
Yebisa biso mama pastor.
Ayebi te, ayebi te.
Okopesa mobali,
Ayebi te. Ambia mama Ange, mwambie.
pesa mobali, nayebi te
Nayebi te nanga.
Mwambie.
depuis na ye nayoki na nga makelele ya soso koganga te. Soso ya mobali kolela kokoriko, nayoki na nga te depuis nakomi awa.
Eza te. Koko, soso eza te.
Me nde heure oyo mwasi alamukaka.
Alarme eza. Mama Ange, faut alarme ya kopesa mobali ba conseil.
Conseil
Ba mama mnasikia?
Apôtre azwaka ba conseil na ye. Nde unaona ile maandiko.
Mama. Madame unasikia madame?
Oyoka prophetesse apesa biso ba secret na ye.
Ngo mtumishi Baleke, unaona ile saa
Ele nini opesaka ba conseil papa mama
Okay.
wanatuambia tulamuke asubuhi na mapema kwanza preparele baba chakula.
prophetesse?
Njoo ile saa ya maongelezi na kupeana chakula na kila kitu, busubuhi inaanza mzuri.
Ya conseil. Acha usikate kwanza, mwache.
Tumwache mama
Wenda kwa
Acha
prophetesse
mama
mama
atatuambia ere
mjakazi.
tubebe.
yake.
Yeah. Wewe unataka kutubeba fasi nyingine tena.
wana eza heure na nga te.
Mama.
Bon, nazongisi maloba epa mama Ange.
No, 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 no.
Olobi nano te.
Silisa.
Silisa, silisa.
No, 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 olobi te.
Silisa, silisa.
Nga nasilisi wana.
No, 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 olobi te.
Olobi te?
Secret wana tolingi toyeba yango.
Olobi te.
Balega leli yo fort meya.
Tolingi toyeba yango.
Makambo ya conseil.
Ah.
Balega leli yo fort.
Mais Nzambe apambola yo.
Umela.
Amen. Alors bapesaka, oyebi mama Ange, nazopesa conseil pa bamama.
Oui, papa.
Olingi mobali na yo ayoka conseil na yo, tobanda koprépare conseil ya kopesa papa na journée.
Yes.
Ata osalaka, oyebi soki mobali ayoka yo mpenza bien, ya liboso, à part prière, obondeli nano, ya mibale banda kobongisa conseil na moi.
Conversation na bino.
Olambeli ye biloko oyo alingaka.
Kitoko.
Ntango azoya wana, mpo bino na poto te boza kolembaka, mobali akokota kaka mikoteli ya mifa. Biso na Afrike eza bongo te, me na kati ya Bible eza bongo te. Oki oyambi ye, opesi mwa babizu, oyambi ye, ofandisi ye. Ntango azolia, soki mbisi, ozolongola mwa bamikuwa. Ah oui.
Mais faut tosala interprète wana, osala interprète wana, oyo eza il faut bato nyonso
Il faut hiyo iinterprete kabisa.
Mama
bayoka yango.
Yeah.
zongela tobandeli.
Angai, no, no,
Astope kwanza pale, ipige kwanza repeat.
Pika
no, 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 no,
Repeat.
interpréter Swahili
Hiyo
il faut
basi.
Mama nasema
Swahili.
interpréter vraiment, il faut donc
hivi, baba
Swahili kabisa.
nani ezokota.
anakuja, baba banapreparaka conseil wala mashauri muchana.
Yeah.
Unaitengeneza na maombi, unairaisonner bien, unapika kabisa lulimi, ndaongea na mpenzi wangu namna gani, unampigia chakula ya mzuri hapa Ulaya.
Chakula olambeli ye eloko oyo alingaka
Alinga.
Si ndio chakula mzuri, unampigia ile
kolia.
Yenye anapendaka.
chakula yenye mzee wako anapendaka kula.
Ndio.
Sema mzee Baleke anapendaka nini?
Ugali.
Mzee Roger anapenda nini? Unaichapa kabisa. Unatayarisha meza maridadi pale, baba akakuja, unashimama, unampokea, unamubusu, unambusu, ikala hapa.
Kama vinafanyika.
Asa sasa mama anaona hapa kwetu Ulaya, hapa
Soki azolia,
Na kama iko nakula samaki
kwetu kama singoya mama sasa anaona hapa kwetu Ulaya batu iko banakuwa banachoka choka.
Unatoa kumamiba miba.
Samwa baba anakia anajibaba peke kule, mama anakia, mama anaingia peke kule kwenye baba takulia au taka kama mfupa wanatia huku wala mifupa wanatia huku.
Ah, pita kule.
Mama anasema kwa nampigia kama na babako mzee anapendaka samaki, mzee kwa anakula huko namtosheka mfupa.
kama unapatia monofu.
Baba nitosha kamfupa hapa. Unasema baba nileta na kamai baridi.
Mibali baliaka mikuwa te.
Baba nileta na kasoda.
Ntatapika si Mungu we.
Papa ulitosha lo viatu. Kimbia tafuta kale kalipapa bwanako anapendaka mupatie, tosha, tosha kashokse.
Migulu kwa chini.
Baleka tapata kizunguzungu.
Tatoa.
Kisha kama kuko hata possibilité
Kila kitu kwa kumfuko kyote mama, hizi utanunua spare.
ndauza baba.
Spare.
Kisha na kama kuko hata possibilité unaleta kamai ka moto mubase, unatia migulu yake mumai ya moto mubase.
Omase ye. Omase papa.
Baba iko nakula migulu mumai ya moto mubase.
Nzambe o
Baleke nafika.
Njo sababu aba bambangi banabebaka wanaume. C'est ça la raison.
Unafika.
Papa.
secret
Yeah, c'est ça la raison.
Bamabangi.
manake migulu kumai mumai ya moto na kaviksi ndani.
Migulu mumai ya moto. Na kaviksi ndani kwa kanampanda hako.
Unaanza kumase.
Mama sema.
Tendresse, tendresse tu ile tu.
Sina lupango baleka
Tango ye wana.
Mwanaume anaenda na ndege.
tanunua.
Asombela avion.
Aeroplane, ndege utanunua ndege.
Utamuzia Mungu, utamuzia.
Mama Rosie utapata ndege.
Okosombele Nzambe.
Zuwa basecret.
Ndege, secret watupatia.
Loba mama.
Alors, azolia
Mais il faut passer Roger arudie, mimi napata ma secret ma révélation moya hivi.
Unasikia?
Nilikuwa sikuwahi nayo eh.
Loba mama, loba.
obongisi le plat préféré na ye.
Unamtengenezea chakula yake anapendaka sana.
Neti oyo yanga nayebi plat alingaka, nakopesa yango awa te.
Mama anasema big dada anayua chakula yenye big anapenda kula. Haezi sema hapa.
Wana soki nalambi, ayebi déjà ke moto oyo eza na problème na nsima.
Manake ye mama kisha piga ile chakula deja papa alishaelewa kama hii chakula
Obongiseli ye.
Haiko ya bweni.
inakuyaka na kaneno nyuma. Me chakula iko butamu, mzee atakula tu.
Atayua
Like, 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 like.
ase huyu mwanamke anatafuta mambo huku kuna mambo.
Like, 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 like. Hapa kabisa.
Siko ntango obongiseli ye, oyebi mama, oyebi naza na plus de 15 ans ya mariage, bien que nazomona neti naza mwa jeune fille.
Asukishamtengenezea vile. Mama anasema iko na iko anapitia miaka 15 ya ndoa.
Oui, j'ai plus de 15 ans ya mariage. Alors nazoloba par rapport à expérience.
Kupitia miaka 15. Iko naongea kufuatana na gisa naendelea ndani ya ndoa.
Alors ntango koservi papa ndenge wana,
Vile utatayarishia baba vile
yeba ke apa mibali nano eloko ya liboso
banaume kwanza, kitu ya kwanza
avant biloko ekɔta na monoko, misu nde eliaka.
mbele chakula ingie kukinywa, macho njo nakulaka.
Kabisa.
Lokola na poto malili eza mingi,
Vile Bulaya kubaridi iko mingi,
mama okolatela biso ba liba ya manche roulé ti awa
mama tavala libaya mwa make anaanzia hapa vitambala mukichwa, anapiga bubu mwa make kama ni veluru iko mfunga baridi kuanzia hapa mpaka pale, anaongeza kwire yule.
na cuir. Soki oza na mposa opesa papa conseil malamu,
Kama kuna upo patie baba shauri mzuri,
zala mpe sexy, eza lisumu te.
kuwa presentable, pendeza pendeza. Kama ni mapaja, piga kapaja ka hivi, harufu
Mibali balingaka solo ya kitoko.
Oh, baleke akufi.
mzuri, nguo basikie kuwa ni bapatibu mango wa kuvala.
Injili mama.
Batu wanavalaka kakanga, kuko wengine wanao mapendake mango ya makanga hii.
Yes.
Unavala kiroba kia kanga ndani usitie chupi,
Injili.
Nka.
unapita pita tu hivyo vile. Hey.
Et puis
Masolo ya mama kabisa.
Nde makambo.
eza eloko mama Gisele omo nazoloba awa, nazo observe
Loba mama. Mama nasema pe kuna angalia.
bamama, nazotala, nazotala, nazotala.
Iko angalia ba mama.
Ntango otieli ye biloko,
Pale unamtilia baba chakula.
soki bozaka bino mibale, beta mwa singlet
Kama mko tu nyi wawili, piga mwa sengle, tia sengle moya hivi.
po oyebi nini, fourchette bien loboko na sani,
Yo.
Kakanya wala mkono musahani.
Yo.
miso na tolo na yo.
Azosa balike zolo.
Macho. Mama nasema hivi, baba takuwa kuna kula kabugali wala kakanya, macho ya baba itakuwa hapo kifua wako hapo.
Ndio, kama
Lakini mugono
Unavala kakitu kamoya hivi, unanyangula bitu kidogo hapa tuko kumasola ba mama.
yake
ndio.
ah oui, awa soni eza te
Obeti soutien moko kitoko, babiloko bimeli neti mwa awa kaka yo na
Non, son eza te.
mama.
papa.
Misusu bazalaka wana zela, mosusu bazalaka wana soutien méchant, esi ekangi na kingo awa nde afandi,
Olati pena Asa bengine banakuwaka soutien mwa nafikia hapa huku vinashuka hivi.
nde sikoyo afandi azopesa pa conseil, akoyoka conseil wana te.
Anaikala pale soutien na niga hapa huku vinashuka.
Na wanaume tunaenda na macho.
Baba tangalia konseta fita sagani.
Yango nazali koloba
Macho tu. Tunaenda kabisa.
Ndio maana mama nasema
Soki Roger azongi awa nakomona ba
bona soutien.
mama loba
secret.
Unaona, si unaona sasa?
loba baleke
Akomona makambo
Unaona sasa?
mtumishi mama loba suki wana. A continue.
Suki?
Anasema naishia hapa, aendeleshe.
Continue.
Mama.
Osilisi te.
Mama.
Bon, to continue.
10 minutes.
Ok, to continue. Alors tozoloba mpona mobali
Tunaendelesha.
Hii emission eza danze.
ayoka mwanaume asikie shauri yako
Asema meko nasema juu ya mwanamke asikie shauri, mwanaume
Kabisa.
mwanaume.
wako, mzee wako asikie shauri yako.
Mwanaume asikie. Ndio secret sasa hii kabisa.
Tobanda kobongisa yango na ntongo na prière,
Utaanza tengeneza asubuhi na maombi.
obongisi yango lisusu na cuisine.
Unatengeneza na mafiga.
C'est pourquoi alobaka mwasi ezali na loboko ya pete, yeba kolamba.
Mwanamke anapaswa kuwa na mkono tegetege. Jifunze kupiga chakula mama, kasupu ka kiungo mama.
Oyebi nga mobali na nga Na ganya ye nano na loboko.
Anasema baba hapa mzee huku alimpatia kwa kupitia mkono supu, supu viungo, tengeneza kasupu butamu.
Mkono supu. Obongisi supu na yo bien. Mama Claudine, zala na kimia.
Nazotala bana ye kuna.
Nalambela ye makayabu na français.
Anasema alimupigia makayabu mulugha ya Kifaransa, mzee akapata trouble,
Na français. Alors obongisi journée na prière, obongisi loboko na yo, obongisi mesa.
katengeneza siku na maombi, akatengeneza kamchuzi, akatengeneza na meza sana.
Ntango aye oyambi ye, observer ye bien.
Kuyo nampokea, unampanga chakula vizuri, saa iko anakula.
Na ntango azolia, mama kolatela ye babubu te.
Mama pana piga ile mama manani masaki.
Ah.
Ata nga naza mama pasteur,
Short.
Hata na mimi niko mama mchungaji, pasteur yuko kumazabau,
pasteur eza na etumbelo, me na ndako ya libala naza mwasi ya libala.
Ule.
munyumba niko mwanamke wa bunyumba.
Je dois, il faut nasala nyonso nasepelisa mobali na nga.
Inafaa mimi nafanya yote nifurahishe mume
Amen.
Ah oui, il faut nasepelisa ye.
wangu. Inafaa namfurahisha aposto.
Ntango azolia wana,
Seko anakula pale, loboko mkono kusani, miso hapa kukifua hapa.
loboko na sani, miso na tolo. Basutia méchant wana te, change yango nano.
Tutengeneze hapana ile masuti ya shangazi sha kunigia kushingo, shangaza na kupanda kushingo.
Esi ekangi mama, on dirait moto azomidiembika.
Aya.
Esi ekangi awa te, wana tolingi te.
Manake shangaza na kupandia humu mushingo.
Akoyoka conseil te.
Kisha na shangaza kisha panda huko, hivi vyote vinapiga hivi.
Binashuka.
Ba stratégie.
Kadavere.
Ba stratégie one.
Oh.
Otie mwa poudre na yo.
Kuko masutie umo unapika sutie na nyangula vitu, pika kapudre.
Siko ntango papa asisi kolia, boke na salon.
Sa baba namaliza kula, munaenda kala sa musalon.
Yo kofandaka na soka oso ofongoli mbuma miso na TV.
Aso tusiko tu tunekala musalon tunaanza angalia tu ile mama série, mafilme.
Nga TV na nga ezalaka mobali na nga.
Mama anasema TV yake ni mume wake.
Eh.
Otele, ye azotala TV.
Wow.
Ye kunaangalia TV.
Yo siko telema liboso ya TV wana.
Wewe mama mbele ya ile TV.
Beta ba danse.
Piga kadanse mama.
Mimi
Défilé de mode.
Anza tembea kama
Eh.
Mama Claudine,
kamisimisi.
Eh.
makambo akonuna eza te.
Eh. Ba secret.
Hakuna vya kuzeeka mama Claudine.
Nazui ba secret nano. Eh.
Hey!
Obeteli ye ba défilé de mode.
Eh, Nzambe na ngai.
Unaanza madefile pale.
Ba mama eh. Bozoyoka
Ozobongisa.
Wala unaanza kamasaje pale mumugongo yake, unaanza mase baba kamasaje.
makambo eh. Eh. Yango wana.
Te wana défilé nano.
Wana kadefile kwanza.
Oyebi soki
Panda shuka.
Eh.
mobali azotala TV mingi eza danger.
Lakini batoto pale baishalala.
Batoto. Mama Ange.
Batoto hawezi kuwa pale mwele hewa mama, inafaa
Watoto ni probleme yabo.
Batoto zela nayebisa yo,
kusema bien.
Probleme yabo hiyo.
batoto bakutaki bino.
Yes.
Yeah,
Sinjo
Pe
loba.
Aha.
bakotika bino.
mimi nasema batoto pale mama kama iko nele mipango batoto wakuwa malala tayari.
Aha. Baende kuangalia TV kule chini, hakuna kususole.
Bakuwe kule chini kama wapi mama na baba hapa bapate wakati yao mzuri ba enjoy.
Hakuna shida. Hakuna shida. Baende kususole kule, hakuna shida.
Mama karibu.
Mimi nishanyamaza, niko nafurahia.
Ah.
L'esprit de Dieu.
Mama ndio kale ka va et vient.
Il faut tosala conférence ya mama avant azonga.
Panda shuka miss. Conference itakuwa ya siku mbili, itakuwa woman
Eh, wana.
Unaona tuko na besoin ya wamama kama nyinyi.
everywhere.
Ifo wamama ba hapa bako banatembea kwanza kwa Afrika, wanarudia wanakuja nao na masagesse za moto.
Mungu anaanza tuma bajakazi kujushi bajakazi bado tushalalamika hakuna kutusikia.
Mwishashindwa.
Tunaanza leta na bako inji.
Secret sasa hizi.
Papa, mama obeti mwa tour.
Mama piga katuru.
Osali mwa défilé de mode.
Piga ka defile.
Parce que miso
Inafaa kuonesha na gisa kutembea.
Sikia.
Maana unakuwa nenda enda hivi.
nionyeshe.
Ni sawa.
Ah.
Nionyeshe.
Onesha kaloko.
Batakuja kutafuta mama. Usiwapatie siri, batakuja kutafuta
Mama,
Nionyeshe.
baadaye.
Eh?
hata na gisa unekala mwana ka hivi hivi tu.
Mi ndio huyo.
Ah.
Zela nani.
Ah.
Mon.
Oyo ezanga.
Hapa tu.
Eh.
Omoni?
Eh.
Njoo unapiga piga unapanda unashuka.
Siko oyebi eza na eloko mosusu bapapa bazokimaka biso basi ya mabala.
Au. Ase kuko kitu ingine natuma bababa ya mandoa natukimbia.
Eh.
Tokoti mpe koto ndenge nini?
Tunaingilia kwa Si njoo tunaenda
Si tozalaki na kota ya shauri.
Shauri ndio tuko ndani.
mmashauri.
Tozonga nao na shauri.
Yeah.
Yote ko mashauri mama. Ni mashauri.
Eza secret ya shauri.
Wana eza conseil, hein?
Eza conseil ya mashauri.
Mashauri makubwa hii. Kale ka danse. Utena unabaka robe yako hivyo leo utakashushia hivyo leo utapika kamini huku kachini ya nini? Mbele ya baba.
Mama prophétesse, lakisa biso tomonaka.
Ehe! Masola ba mama nde makambo.
Otambola ndenge nini?
Leo naza na grâce Nzambe.
Eh,
Alors, osali mwa badefile.
Mwa ba defile
eh.
Oyebi mwasi ntango azotambola, eza na bamama mosusu.
wana. Mwanamke sasa atembea. Kuko wengine ba mama sasa atembea.
Ntango azotambola, azotambola lokola libata.
Iko natembea saba hata.
Bopermettre ngai nalakisa. Mama Claudine, pusana nanu boye.
Pusana nu
To
Ok,
muke
empêche ngai.
ok.
na benda kiti.
Wana.
Okomona awa nazomona na bien te.
Ah, tala.
Practice makes perfect.
Leka wana.
Okomona azotambola like
Kote kote.
Bakoyaka awa.
this, eh?
Akoya boye.
Te ah boye.
Oh, hein.
Ben.
Okomona azotambola.
Libata.
Siko oséduire papa ndenge nini?
Piata piata. Ase kutembea ya saa ya bata vile haikwake na inabulula baba.
Sawa. Mwasi atambolaka, otali liboso, oyebi fo ozala na sûr na yo.
Mwanamke anatembeaka.
Et tout nyonso tozosolola eza na kati ya koma okoki kopesa papa
Unapaswa kuwa naamini, unajiamini.
Na ba
conseil mpe ayoka.
Yote yenye tuko tunaongea itakupatia gisu, utapatia baba shauri na
elegance. Yeah? Tambola na ba
Mwasi
nasikia.
elegance.
atambolaka, ozotambola, ozomiyoka.
Mwanamke anatembeaka, unatembea na uko unajisikia.
Oyebi Nzambe azwa ata kosala biso.
Mungu alikamataka
Vraiment.
Alors ntango ozotambola, ozomiyoka, motuna ezala likolo, ozokalkule bapa boye te, mais ozokalkule bapa na yo.
wakati ya kuumba mwanamke. Uko unatembea na uko unajisikia. Uko na kalkile mapaa yako kisu uko na hapana natembea kibatabata hivi. Uko unatembea kabisa mpwi pwi pwi pwi.
Omoni, okalkule bapa nazongisi na cerveau, omona bien.
Vile mama anaonesha pale, unaonesha mapaa yako vizuri sana.
Ozokalkule bapa etango ozotambola liboso ya papa, ozodenda.
Denda. Big Daddy asepela.
Ozosoa. Il faut kodenda po il faut misu na esepela po ke conseil na kopesa ye ekota
Yango wana. Maneno. Maneno bandu.
Kota.
mpe asalela yango.
Inafanya ngi. Macho ya baba inafanya furahi.
Bozela na nazonga boye.
Hey, mama.
Macho ya baba inafanya furahia mwendo yako, inafurahia hali yako. Jusu utamletea kashauri, anaangalia kwa bote iko namwambia bitu, hakuna kisi mzee Baleke atasema no.
Si unaona sasa probleme yenyewe inatuma ma probleme zinakuwa za kutokuelewana mashauri.
Apart wana
Donc ndo secret wako wanatupatia sasa.
siko, apa wana, mama Ange, osilisi kodendela ye.
Masiri. Oui mama. Unamaliza kumpigia kamis kusuasua hapo.
Kusua. Sua.
Oyebi eloko nini esalaki ke roi Hérode asenga motu ya Jean Baptiste?
Unajua kitu gani ilitumaka mfalme Herode alombe kichwa ya Jean Baptiste?
Dance. Erodi.
Eza eloko nini?
Mwanamke.
Te, malamuke te,
Nani?
Dance.
danse mabina.
Yes.
Asa lilombaka juu ya danse.
E moko oleki liboso ya papa, obeteli ye nano, oningisi kaka loketo, oleki na yo
Anasema unapita soko mbele ya baba, unapiga kwa tu kiuno cha ulishavala ile kanga yako ndio unaanza.
Nena mama, un jour wana.
Mukanga mukangumwa kateketeke.
Baleke.
Mama, Mungu.
Ndio unapiga kenge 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 una baba nana kuya.
wana, obeteli ye nano. Oyebi, osali makambo nyonso wana. Ah, tosilisi.
Ah.
Oyebi, même Esther, pour que Esther mokonzi, oyebi papa,
Juu Esther bwana yake papa Baleki
eloko mobali alinga kokabola te ezalaka mwasi
kenye mwanaume apendake kupana mwanamke bibi yake
na bokonzi.
Ni kweli kabisa.
na kifalme.
Me lokola Esther alambaki, ata nde biloko nyonso Esther asalaki, nga mpe nasali yango.
Esther alipiga, alifanya kila kitu.
Roi ayebisi Esther: olingi nasalela yo nini?
Nini?
Mfalme akauliza Esther, unataka nikufanyizie nini?
Ata soki olingi ndambo ya mboka na nga,
Ukapenda nikupatie kipande ya ufalme wangu, nitakupa.
Ufalme. Ya ufalme wangu.
nakopesa yo.
Nitakupa.
Même papa Hérodias, Hérode plutôt, Hérode atuni mwana wana: obini malamu, senga ngai eloko nyonso olingi,
Hata baba Herodia, mfalme Herodia, anaambia ule mtoto unacheza mzuri, niombe kila kitu nitakupa.
ata ndambo ya mboka na nga
Hata nusu ya mwingine yangu nitakupa.
nakopesa.
Nitakupa.
Sikoyo oza na posa kosenga eloko epa mobali, ya kopesa mobali conseil.
Conseil.
Wewe uko nakuya na muidea upatie bwanako konse wala ukiolombe bwanako kitu.
Kolamba oyebi te, kotambola oyebi te,
Kupiga haujue, kotambolo kutembea haujue,
Tendresse zake.
kobina oyebi te, mpe kosolola oyebi te,
kucheza haujue, kuongea haujue.
Mimi tendresse.
akoyoka yo ndenge nini?
Atakusikiaka Dusere hakuna makile mabitu mwa mabitu ya utaratibu, utaratibu hauna.
Tendresse zake.
Hata kisa kukuna kuna babu mumushingo anafa hakuna.
Wapi?
Hata kusikiaka.
Mama Ange, namoni ngai natikeli bino nano,
Tosukeli awa tokozongela
nasukeli nano awa
Vraiment.
pona na dans 2 semaines.
dans 2 semaines.
Tunashukuru vraiment, tunashukuru.
Yeah. Asante sana mama mchungaji, Mungu akubariki. À suivre, tutarudia hapa mu 2 semaines.
Amen.
Mtumishi Baleki na kupatia 1 minute juu ya kumalizia kufuatana na shauri mama na pana leo 1 minute 60 secondes, karibu sana.
Vraiment. Asante sana. Nasikia niko inspiré.
Unachipuka.
Mama Mungu akubariki sana.
Amen.
Haukukuja hapa par accident. Mais na mimi naweza sema nimepata, nilisema nimepata grace kukua hapa ku plateau na wewe conseil kama hii. Najua hii conseil haiko ya hawa mama peke yake. Mais kwa kila mtu mwenye yuko anatufuata partout kwenye huko, unapaswa kuelewa kama kukosa kuleta mashauri haiko kiburi ama nini, ni kwenda tu strategie fulani na mwanaume
Iko na strategy.
Taratibu fulani.
atatoa. Mama ametuambia kwamba hata Kipande ya ufalme ndakupatia. Unaona, haikukuwa bure, haikukuwa kila, hata ndege watakupatia, lakini itatokana jinsi utaleta
Hata Mungu utamuuzia bibi yako. Mungu utashusha.
Kujifunza.
ile nani yako. Na probleme yenye tuko nayo hapo, kuna kuta kama kweli, kama par exemple tuseme tu mfano mbele nimalize, nikusema hivi unaweza pokea pesa yako kama mwanamke unaipokea bien, mais mwanaume anataka tu umjulishe. Par exemple, umjulishe papa, nimepata pesa. Ama unaweza tumia kwenu pesa, unasema papa, nilituma pesa, unamjulisha. Mais asikuje jua après kama ulituma pesa na hukumu, mais ni pesa zenu nyinyi wote, si ndio? Hata kama unazitumikia. Na hii ni problem yenyewe iko na tupata kwa kuta papa anatuma pesa kisha anakuja kusikia tu mtu anapigia, nilipokea pesa. Bibi anaanza jiuliza makesi, ulipokea pesa kutoka wapi? Unaona? No, si papa bwana wako alitutumia pesa. Aliwatumia pesa, inakuwa kitu kia mupi. Deja ni probleme inatokea munyumba.
Problème sérieux.
Na hiyo hiyo pia kumama, tusikuwe tunafanya vile. Tunajua kama kweli hakuna perfection mundoa, lakini kila mtu ni kuongea, mnaongea, mnaona yenyewe inaweza leta probleme mundoa, muna iéchapper. Donc ni question ya hivi. Sasa wewe ukishuka mwingine akipanda wewe ushuke. Ndio shauri yenyewe mimi naweza sema. Na ingine ya kusema kwamba nashukuru sana kunipatia hii nafasi, nashukuru.
Tunakukaribisha tena mdeseme.
Nimerate, unaona ningepasha kwenda kazi, naona mchungaji ananiandikia sasa nachelewa kazi, niambia no, niko sawa. Hii ni kitu cha maana kwa sababu societe yetu ikipona na sisi tutapona.
Na shi tunapona.
Yeah. Na ndio sasa nilifurahi sana presence ya mama hapa kabisa, iko très important.
Ndio.
Mama, next time fanya nguvu upige kwa English.
Tutakuwa hapa na séminaire.
Ndio watu wa nani?
Séminaire itakuwa pale Woman Everywhere, itakuwa semaine ya kwanza ya mois de septembre.
Vraiment. Vraiment.
Na tutetaji ba mama ba Winnipeg mukuye. Musikie mashauri na mahubiri kutoka kwa wachakazi ya Mungu. Mama Claudine atakuwa pale, sa servante, mchakazi wa Mungu Mama Claudine atakuwa, nabii wa kike atakuwa pale, na mie femme de prière ndakuwa, ba mama wengine batakuwa, mutaona saa fiche itakuwa moto itawaka. Na tunakaribisha shie bote. Mama Claudine karibu.
Wanasema aje hapa?
Eh?
Naona pastor aliandika seme nzoto basala po eningana.
Poeningana.
Ndo nini sasa?
Banasema mwili nafanywaga juu tingizike, sama tingizikia papa. Ile nilikuwa mimi nasema unavala kaka, una kuko mangumu ya tegetege, unavala kale kakanga, usipite pite, usifunge funge mwili huko.
Oh, ka message kamzuri eh? Zile za Batanzania. Batanzania ndo banakuwa na hizo masisteme.
Acha acha mwili kuwe legelege, anza pita pita tu pale, kuna mwambia baba shikamo. Shikamo baba.
Mtumishi, mwalimu kabisa amemaliza kazi.
Mama Claudine karibu.
Merci sana.
En tout cas leo journée ya leo vraiment tunabariki Mungu, masolo ya bamama. En tout cas individuellement mimi nabarikiwa sana. J'espère que kila mama mwenye atafata wote atabarikiwa sana. Tunapasha kushuka na kuelewa kama ndoa zetu ziko mikono yetu, tunapasha kujifunza.
Très précieux.
Hakuna mwenye atasema mimi naiwa yote. Nilianza kujua sasa mimi naiwa mingi leo mama anamaliza kuzungumza leo. Mimi napata ma stratégie ingine kabisa ya bien.
Na haya maliza.
Hapa niko nachunga papa Pasteur Roger arudie atoke Quebec, atakutana ma stratégie ingine kabisa jakuya ile
Sasa uko nampatia secret tena.
Ushaanza mwambia vitu.
niko pale.
Si
Atakuya deja shayua,
Unaona
surprise
eh?
wale masekre ya kusukula migulu kila kitu, mama mko
ile.
Ungemsurprise.
mnatufata. Ifo bunyumba kabisa tuishughulikie.
Kama ika moto na kamula muka citron.
Ifo tushughulikie bunyumba yetu. Epi kingine kitu, acha pesa.
Apotre Jerome kona bahati leo kabisa mpata ujumbe.
Pesa zisikuwe shida katika mandoa zetu. Miili zetu zinatengeneza pesa, tunapanda tunarudia, lakini tukisababu ile nani responsabilité yenye tuko nayo mbele ya Mungu ya kuchunga mandoa zetu, tunatia pesa mbele, alafu Mungu kama anatubeba ile santé, tutatengeneza pesa, tutazitengeneza.
Mishibaleke pardon.
Vraiment.
Au kama santé inakuwa shida, tutahitaji partenaire wako akusaidie.
Yeah.
Acha pesa zisikuwe shida katika mandoa zetu.
Vraiment.
Ile kidogo tuko nayo, acha bibi bwana sie bote itujenge, itusaidie. Nisikie kama mke wangu iko riche na mimi niko riche, mume wangu iko riche na mimi niko riche. Hapana wewe kuwa riche wewe peke unaacha mwenzako nyumba. Acha hii nyumba yetu tuitengeneze, tuwe kama tuko umoja katika ndoa. Ukianza kuwa na historia ya kusema niko na vyangu na iko na vyake, uelewe kama shetani aisha kuwatembelea. Asante sana kwa bote mwenyewe mlitufuata. Antuka mie kungambo yangu nimebarikiwa na Mungu tena abariki prophetess yetu. Na hii ilikuwa ni wakati wa Mungu kabisa kuvisite.
Nabii wa kike.
Vraiment.
Mungu akubariki sana mama.
Asante sana, Mungu atubariki sote kwa jumla.
Mama jange.
Nasema asante kwa presence ya mtumishi Baleke hapa.
Asante sana.
Alikia kutuangalia, mimi naka itakuwa ya mwisho.
Mimi nimeshukuru sana. No, nimeshukuru sana.
Mude semene tena najua kama Mungu atatujalia neema. Mtumishi wa Mungu Baleke atakuwa na kama atatuletea mwingine mtu haitakuwa mbaya. Ni mazungumzo ya bababa na bamama. Juu baba njo mwanakamataka mama, na tukishakamatana tunaenda fa vitu vingine huku kwetu taanzia.
Saidia kabisa.
Hatutawaza tena huku kwenye niliachaka babangu, naona nzo kualichaka mamako. No, tufocus kwanza mu byetu shi wawili.
Shiba wili.
Ndio.
Byetu bikisha resire njo tutaangalia bale tulitoka mu mafamille banakosa vile ba étranger.
Ndio tutawaza sasa baraka sasa zita
Huku tusha resire bitakuwa bina bangukia kule hata bila balombe. Hata bila balombe bitabafikia.
vraiment.
Amen.
Vraiment tunashukuru sana kwa presence ya mjakazi wa Mungu, nabii wetu wa kike mwenye iko hapa. Batu waitike, batu wakatale, ni mjakazi wa Mungu. Batu waitike wakatale, masolo ya bamama, tuko tunaongea mabitu ya kweli na amina. Mwenye atasikia atabarikiwa, na mwenye hatasikia atalainiwa.
Vraiment.
Kweli atalainiwa tu, atalaaniwa.
Atalaaniwa. Na sio kulainiwa.
Tuko mu maneno ya Mungu, na Mungu anatumaka batu kwa muda na wakati.
Kabisa.
Hii ni wakati masolo ya bamama iko nafanya kazi. Hii ni wakati nabii wa kike Mungu anamuruhusu kutoka kwa natoka kukuya hapa kutuzungumzia bamama. Ni wakati mtumishi Baleke ne Mungu anamuruhusu kufika mama Klo. Mungu iko na mtu wala kuko ndoa yenye Mungu iko natafuta kule nje kurestore.
Yenye kuokoa.
Msifunge masikio, msifunge macho. Na tugisi wanatuambia hapa kwa mama mchakaza anatuambia ndoa haijengwa na mtu moya. Libriki nyumba haijengwa na libriki moya. Kuna kwaka banashimbaka mfereji banatia fondation mpaka kwa nyumba itakia enelea. Na mule mwele nyumba kama kwa mobaba na mama batoto wote ni ba étranger. Juu sai mimi nene asema tulizaliwa moto tunakia chikutana baba na mama bangikwa kama sema na jiretrouver mu nyumba bopeki.
Ni babijambazi.
Batoto bote tulishaenda tu banaoa banaolewa, mnakia chikutana mnabakia nyaba.
Ah oui.
Kisha lo mkakosana juu ya batoto basi kesho bitakuwa hai. Masolo ya mama nde makambo tozo continuer dans 2 semaines. Mimi najua kama Mungu wa rehema atatuwezesha. Mama, karibu mama nabii wa kike, in minute wala 30 secondes kuambia tu watu ya Mungu.
Merci mama Ange. Tokoki komata, tokoki kokita, eloko nakoki koloba, tolingana kaka. C'est l'essentiel. Oyebi soki olingi moninga na yo, okoyokisa motema pasi te.
Aseme kitu tu ya maana ndani ya maisha ni kupendana. Kama unapenda mwenzako hautamuumiza roho.
Soki olingi moninga na yo, okolinga te anyokwama.
Ukapenda mwenzako utampenda ateseke.
J'ai compris une chose na kati ya libala.
Anaelewa kitu moja ndani ya bunyumba, hatuna tena na wakati.
Toza lisusu na temps te. Anytime Nzambe akoki kozwa moko na biso.
Kila saa Mungu anaenda kamata umoja wako wa ndoa.
Nde esika babanda koregretter.
Ndio sasa mtu anaanza regreta, anaanza kajuta.
Oh, ah, soki mwasi na ngai azalaki, soki mobali na ngai azalaki.
Ningilijua bibi yangu angekuwa hapa, ningilijua bwanangu angekuwa hapa.
Sepela na libala na yo.
Furahia ndoa yako,
Linga mutu Nzambe atie pembeni na yo.
furahia ule mtu mwenye Mungu alitia pembeni yako, furahia maisha yenu, njo itakuwa baraka kwako.
Sepela na vie nde kozala lipamboli na yo. Mbongo ekoleka, biloko ekoleka, tokokende kaka na oyo biso tozali.
Makuta itapita, bitu vitapita, tutaenda vile tuko.
Oyebi soki osepeli na libala te,
Unajua kama ufurahie ndoa yako, unaweza kuingia hata jenama.
okokota ata lifelo, Kumoto. Po Nzambe akotuna yo, napesaki yo libala, osalaki nango nini?
Mungu atakuuliza, nilikupatia huyu mume, nilikupatia huyu mke, ulifanyia naye nini?
Tolingana kaka, tose supporter, tolimbisana, et la vie continue.
Tupendane tu, tuvumiliane tu, tusameane na maisha itaendelea.
Tika Nzambe apambola.
Acha Mungu atubariki. Mama iko naleta vitu iko
Amen, amen, amen.
Amen.
vraiment. Mungu atubariki. Masolo ya mama nde makambo, bitu vinaenda vinakuwa vya butamu sana. Tunafurahi sana kwa presence ya kila batu benye balitufata.
Vraiment.
Mungu wa mbingu awabariki.
Atie like, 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 like.
L'adoratrice de l'Éternel Aimée Bendera, merci beaucoup, barikiwa. Joseline, ubarikiwe sana dada, Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu Theo, Pasteur Theo, Mungu akubariki sana. Justin Muhula, Mungu akubariki Papa Justin. Tunaona pale tena servante de Dieu Mama Mimi Bendera, ubarikiwe. Tunaona mjakazi wa Mungu pale Mama Catherine, ubarikiwe. Tunaona pale tena Mama Skola, mjakazi wa Mungu, ubarikiwe sana. Batu ba mingi balitufata.
Tunaona pale moya watu wa masolo ba mama Lydia kule kwenye huko kule. Mungu akubariki, akutendee mema mjakazi wa Bwana. Na tunaona pale batu wote kwa jumla, na tunasema asante kwa Roho Mtakatifu yenye ilikuwa pamoja na sisi.
Asante sana.
Kwa maneno ya kinya yetu hatutaweza kushauri, lakini tunashauri kupitia Mungu atutiaye nguvu na Roho Mtakatifu kukuwa pamoja na sisi. Tunasema asante na Mungu wa mbingu atubariki.
Kabisa.
Masolo ya mama nde makambo. Chaque jour tunakuwa na ma point d'interrogation, tunapendaka Mungu. Hii point d'interrogation si kitu point d'interrogation, tunataka tuibomoe tupate mwangaza. Mungu atubariki sote. Tu mama wafino unapapenda batu yetu.
Nalingi bino mingi.
Mama Claudine,
Nalingi bino mingi,
Yeah.
Papa Evange
nawapenda.
Mie nawapenda sana kama vile nawapendaka tu kila siku.
Baleke. Paka pale tu kila siku tu. Msisabu kama mtumishi wa Mungu Evange, tunaendelea pale na televizio yetu ya Swahili TV.
Naambia pambola yo.
Siku ingine mtatuona tutapita pale kwenye mtumishi atatuita.
Kama kawa. Tuko True World TV. Fatani kote tuko.
Tuko ku True World Television pamoja na mtumishi wa Mungu Mtume Jerome, na tuko hapa na mtumishi wa Mungu Evange Baleke, naye kuna TV ambayo inaitwa Swahili TV, mateva yetu ya Kikristu yenye tuko nayo hapa, na Mungu wa mbingu atubariki sote, tunawapenda sana.
Kote, sababu lengo ni moja. Tubadilishe, tubadilishe, tubadilishe jamii. Kabisa. Amen.
Basi tunawabariki kwa jina la Yesu Kristu. We love you all.
Nataka kuambia kama pia niko mwimbaji na niko na nyimbo zangu kwa YouTube. Uko unasahau?
Semea kwanza, mbona yetumaka hapa nipige?
Unasahau.
Ulishatumia huku kwetu tupige?
Nishakutumia, iko nazo zote.
Ulitumia mtume? Okay, samani hatuyapige.
Ya, nataka kuwakumbusha tu kwamba tuko na nyimbo mpya zenye ziko kwa YouTube za kwetu na zingine ziko zinakuja tena, zingine nne.
Tutapiga. Tuambie hata mateme majina ya manyimbo basi.
Ziko.
Okay.
Mungu awabariki.
Mateme ya manyimbo ukaandika pale tu Evange Baleke, tuandike Evange Baleke.
Utazipata. Ukiandika utazipata.
Wale
Kwa Winnipeg Swahili TV utazipata.
Winnipeg Swahili TV manyimbo.
Me hayafanya video.
Bado zitakuja.
Mungu awabariki, zingali ma audio mu YouTube, mwende msubscribe ku Evange Baleke TV na Mungu atubariki.
Ndio. Bye. Na Mungu awabariki.